My gifters.
Akiambiwa uwe mtu juu ya content ataua juu tu ya content, juu ya views.
Kama nafikiria ni ukweli, akuje na evidence.
Huyu she can do anything.
Hakuna, ukuje na evidence.
Hata akiambiwa ua mtu juu ya content ataua.
Uko na bwana Anita Ponyoto.
Akuje na evidence. Wewe Santa kuja na Santa sasa surely unafanya kama sikujui surely. Santa, and I know everything that you said. Santa
Uko na
Hiyo ni uongo.
unaniacha unaongea kama sikujui for real.
bwana, ujue kenye nilisema ama ukose, ambia watu uko na bwana na wache kudanganya hapo.
Santa.
Unashinda hapo ukijilazimisha kwa Mkamba as if is the only man in this
Santa.
Akushinda akikosesha watu amani na kuwatusi.
world. Imagine.
Mi imagine Collo, mi nimekuwa nikijua Anita ako na bwana lakini sijaimfungulia chai. But huyu msichana amenitusi juzi.
Oi, bwana mgani? Bwana mgani?
Sijaifungulia Anita chai in as much as najua ako na bwana na vitu zingine mingi zenye najua kumhusu, sijaimfungulia chai.
Hakuna, imagine hakuna
Sijawahi. But yeye juzi aliona, wacha Collo, ngoja Collo kidogo tu.
So Anita, unataka aje sasa? Mimi namsaidia.
Ngoja kwanza nimwambie kitu moja juu imekuja random kwa akili yangu. Alisema mimi nilikuwa na dinywa live, kuma yangu ilikuwa inalia pochopocho, na hiyo kuma yenye ilikuwa inalia hivyo ndio ilifanya akajulikana. Kama sio kuma yangu hangejulikana. Anafaa kuwa na shukrani sana huyu msichana, afai kukuwa na ntusi akisema kuma yangu ilikuwa inalia hivyo, na hiyo ndio imefanya watu wanamjua leo. Kama si hiyo angeride na fame gani? Angeride na fame gani? Angeride na fame gani kama si hiyo ya kuma ya Chichi kulia kochokocho?
Kwambie, wacha sasa
Haya, nani? Anita, sasa hii content si ujiondoe tu kwa hii vitu za Mkamba.
mwenye unaona hapo. Unaona Santa, usifikirie ni Santa is
Ungeride na fame gani? Hiyo fame ya Chichi ya kuma yake ndio inafanya leo unajulikana.
Na Fame anataka apeleke TikTok sahi hata haina pesa.
Hata una shukrani. Unakuja kunitusi. Utumie akili kabla ukuje unitusi.
Hata TikTok sahi haina pesa. Fame anapeleka fame wapi? Anapeleka fame wapi sahi TikTok?
Yokoto.
Hata angejaribu Instagram. TikTok sahi fame anapeleka wapi?
Sasa huyu bora fame. Huyu si bora pesa, huyu ni bora fame. Hey. Wewe hujui msichana Collo. Wewe hujui msichana, bora tu asikie tu yeye anaitwa huku kwa barabara tu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Gender based violence ama? Oh, ni Musene. Oh. Okay. Hebu pigie mama yako muulize kama kuna hata pesa ya lunch tafadhali ama kama amekula. Oh, ashakula. Okay. Okay. Haya, sawa basi. Sasa unaweza piga mshene. Babe, usimpe hiyo stuff kama. Sasa hiyo ni simu gani mtu ananipigia imagine? Ati baba Viki amepigwa na bibi yake. Sasa hii mimi niko hapa. Hiyo inanihusu aje? Ha? Baby, niletee hiyo stuff alafu nini? Hautaki for one one sasa hata sijui Baba Viki ni nani. Umejua kuna mshene mwingine mzuri. Baba Viki ni nani? Unanipea mshene yake sijui. Baba Viki ni nani? Koloma Lisafi alikutusi. Mwambie bibi yake anadinywa huko car wash. Aende tafute bibi kwenye yako kwanza, malaya. Malisafi anaitukana nini? Anaitukania Liz nini? Ha? Si alificha bibi yake hapo ndoa ikasambaratika bibi akiwa mafichoni. Lakini what the shit, hata ile hata ungempost. Ndoa ya Malisafi ilisambaratika hapo. Hata makati wa ipo. Mimi akiwa wallahi mimi nayo aibu zingine siwahi nikuta nikiwa nje Malisafi. Ili nikiwa mtoto mdogo hivi. Mmoja nikiwa mtoto mdogo hivi kuna makosa nikifanya mna pia mnaelewa. Lakini mtu kama Malisafi, eh? Mtu kama Malisafi ndoa ina shida kutatua. Simple thing, leta bibi kalisha chini. Mwambie ule dem ni dance na yeye Mombasa ni side chick ama ni rafiki. Ongelesha bibi. Ha? Bibi ana shida Malisafi aje mpaka anatoroka. Ha? Kazi ni kuuliza TikTok, how was it? How was your marriage? Malisafi, how was your marriage? Ha? Malisafi, how was your marriage?
Guys, eti nifiche Liz hivyo. Naficha Liz, si post Liz. Hata nikimpeleka wapi si post, kidogo kidogo ndoa inasambaratika. Bullshit. Bullshit. Kazi ni kuuliza watu how was it? Na, lakini I knew it. Let me tell you. Let me tell you, if you are a man or a woman, hauwezi haribia mtu nyumba yako isimame. Nakumbuka what Malisafi did to Collins Omondi. What Malisafi did to Sialo Wandumuti. What Malisafi did to Cindy and sijui nani. What Malisafi did to Janabi. Yani hakuna venye unaweza haribia mtu nyumba yako isimame. Sawa? Hakuna guys, never never usiwahi fikiria unaweza haribia mtu nyumba yako isimame. Haiwezi simama. Yake hata ni aibu. Malisafi is 40 years old. 40 years old saa hii. Ha? 40 years old saa hii. Ataanza wapi? Ataanza wapi kukatia dem? Mimi naitwa Malisafi, niko single. Aje, does it even sound reasonable? Does it even sound reasonable? Malisafi, look for your wife. Sasa amekuwa TikTok anafungua live. Look for your wife. Look for your wife, mweke kwa kiti, kaa na yeye, ita hata TikTokers because sasa ni TikToker. Ita TikTokers. Tupandishe, tusolve ndoa yako mrudiane. Sawa Malisafi? Look for your wife, fungua live. Ah, Kimalisafi. Malisafi manze. Malisafi ndoa yako inaniumaga lakini pole manze. Ah, you tried as a man. Juu sasa hiyo mdomo uko nayo pia huwezi succeed kwa ndoa. Sasa atafute huyo bibi alete kwa kamera. Malisafi akae kwa guest, sisi tuitwe sasa. Sawa sawa. Tukishaitwa tupeane advice. Tupeane advice warudiane, otherwise aanze kukatia mademu wengine. It is so unfortunate that Malisafi nyumba yake imeharibika tu hivyo. And I told you guys, TikTok inaharibingi familia. Malisafi was at the forefront ya kuharibu nyumba yangu. Who is celebrating? He who laugh last, laugh the best. Eh? Sasa anachabana akina Evans na hasira. Joe Evans amesema nanuka mdomo, which is true. But sisi hatuwezi sema it is true. We've been close to him. Umejua vitu kama kunuka mtu mdomo hufai kumwambia. Hapo pia Evans alikosea. Huwezi ambia Evans ananuka mdomo. Wewe sema ukiambia mtu ananuka mdomo, mtu hana nguvu za kiume, mtu hajatahiriwa. Vitu kama hizo huwa zina lower self esteem ya mtu. Unapata mtu ame struggle na hiyo gonjwa kunuka mdomo. Sawa? It is a condition. So unapata the moment unaambia mtu ananuka mdomo, venye Evans aliambia Malisafi eti Malisafi ananuka mdomo, huwa inamaliza self esteem ya mtu. Sawa sawa, ni venye hamjui. Okay? So which is true. That one is a fact. So that one is a fact. That one I can confirm it is true. I've been close to him. Ni venye sisi hatujawahi sema because vitu kama hizo usiwahi ambie mtu, especially mbele ya watu. Heri umwambie kivyake. Sawa, ni venye Evans hakuwa anajua. Vitu kama hizo huwezi sema mtu ananuka mdomo. Venye aliambia Malisafi ananuka mdomo, it is true. Mimi nimewahi kuwa na Malisafi severally. Sawa. Ananukanga mdomo. So ukiambia mtu ananuka mdomo hivyo mbele ya watu, it is wrong. Yani inamlower self esteem. Saa zingine ame struggle na hiyo gonjwa ya kunuka mdomo. So I don't know, but Malisafi is full of shit. Well, sasa utaanza kutibu meno ama utaanza kutafuta bibi? Guys, kila mtu afocus na familia yake. Saa hii maisha ni gumu. Kila mtu ajiangalilie, poa sana. Kila mtu ajiangalilie. Kama na post Liz wangu, wachana na Liz wangu ni post. Sawa. Wacha kuenda live. Collo siku hizi na post Liz. Sijui Collo amekaa Kisumu sana. Kwani kukaa Kisumu si ni pesa? Ama mtu anakaa bure? Huh? A plate of food here is 1,000 bob. Just a plate. Sawa, so tulia Malisafi, tulia. Sawa. Tafuta akina Papsta, hata Papsta lidinya bibi kwa live. Tafuta mwanamke, kae na yeye chini, muongee, uone kama mtarudiana. Tafuta mwanamke, weka yeye chini, muongee, muone kama mtarudiana. Malisafi, the same way I told Steve Nice, hautapigana na kila mtu TikTok, Malisafi. Unakumbuka nikiambia Steve Nice last week but one kabla at least ametulia. Nilimwambia hautapigana na kila mtu TikTok. Malisafi, hautapigana na kila mtu TikTok. Sawa?
Hii time una invest kupigana na watu TikTok, tafuta bibi, kalisha chini. Muone venye mtasuluhisha ndoa yenu. Sasa hivi unajipikia kwa kamera saa 8 usiku, jajadumu je ni prangweni, umekaa chini unajipikia kwa kamera. Hata huna aibu. Hata TikTok wengine wanakuchekelea ati wewe ndio president. Sijui wewe ndio nini. Ndoa ndio hujui, mdomo nayo uko nayo. You mind other people business, yours is where you draw the line. Huh? You mind other people business, yours is where you draw the line. That is so wrong. Tafuta bibi, kaa naye chini. Sawa sawa, kaa naye chini, mwambie nani? Seri Sherilyn, kaa na Malisafi chini, mrudisheni boma. TikTokers we thrive well kuharibia mtu boma yake. Hata yangu iliharibiwa last year. What did I do? So unaona niling'ang'ana mpaka saa hii imerudi normal, imerudi sawa. Tafuta bibi yako, kaa na yeye chini. Umesikia Seri Seri? Tafuta Malisafi, kaa na yeye chini. TikTok hapa inaharibingi ndoa. Hakuna inaharibingi ndoa. Ukiwa hivi umekala kitengele tengele. Ha. TikTok itakuharibia ndoa na watu tutakuchekelea. Seri Seri, ukirudi kwa Malisafi, wacha kukalia mwanaume. Mwanaume hata kama ni duanze aina gani usimkalie. Let a man have that freedom of I feel yeye ni mwanaume. Usimkalie. Wacha yeye afeel yeye ni mwanaume. Let that man feel like a man. Let him feel like he is a man. Hizi vitu nitawaambia mpaka siku gani? Sawa? Wacha akae as a man. I'm advising Malisafi because his marriage has failed. So as a man in marriage, I can now advise Malisafi. Okay? As a man in marriage, I can now advise Malisafi. Malisafi, wacha kupigana na watu TikTok in an attempt kuficha uchi yako. Wacha kupigana na watu TikTok in an attempt kuficha uchi yako. Tafuta bibi yako, weka bibi yako chini, kaa na bibi yako, mwambie hakuna kitu huwa haiharibiki, msolve maneno. Hauna aibu bibi akidinywa somewhere na mtoto wa 3 months, hauna aibu. Unakuja kusimama kwa podium, hujui mtoto amekula nini. Hizo ni aibu gani, Malisafi? Ha? Umekuja kukaa kwa podium saa 4 usiku, una address the nation, bibi anadinywa pale na mtoto wa 3 months. Hauna aibu? Hauaibiki? Ha? Ati unakuja kusengenya bibi ya Collo kwa live. Ha? Unakuja kusengenya bibi ya Collo saa 4 usiku kwa live. Yako akidinywa huko na mtoto wa 3 months. Tafuta mwanamke, weka yeye chini, mtengeneze nyumba. Nyumba ina hakuna marriage perfect. Hakuna marriage perfect. Sawa sawa. Hakuna marriage perfect. Tafuta bwana yako, mkae chini, muongee, muone venye mtalea ndoa. Wacha kutusi watu TikTok, Malisafi. Wachana na Evans. Evans ni mtoto mdogo. Evans is 10 years younger than you. Ukinimundi FM nazo ni wanafaa kuwa wajukuu zako. Tafuta bibi, kaa na yeye chini, mwambie Nyarmara, makosa yalifanyika hapa, hii imekuwa hapa, because your in-laws are watching. Your in-laws are watching. Yeah, sisters, brothers na even uncles and nephews za huyo bibi yako wanakuwatch live. Sasa wanaona usiku wa manane wewe unachamba mtu na msichana wao amekushinda kukumaintain. Ndoa yako imekushinda kumaintain. Your in-laws are watching. Sawa. Me, I'm in marriage, so Malisafi, nipigie simu ni advice. I can come even to nini? To mediate your marriage because it is on the bridge of collapse. It is on the bridge of collapsing. Sasa labda tuwekee zile wimbo za kusifu Yesu Kristo. Sawa. Watu wa trade, kutrade ni saa 8 ama saa 9. Tuta trade jioni kabla tuende Kisii. We are going to Kisii, okay? We have a funeral. That is why, in fact, wale walikuwa wanajiuliza, nisikia Malisafi anauliza mbona Collo ameoverstay Kisumu? Bro, wewe ulichukua gari ya loan ikakushinda kulipa ukanyang'anywa gari. Si ulinyang'anywa gari hapo ukanipigia simu nikakuadvise. Nimewahi sema TikTok. Mpaka saa hii sijaambia mtu. Si uje gari ya loan ulinyang'anywa hapa. Ukanipigia simu, I was the first TikToker kupigia simu tumenyang'anywa gari ati nikusaidie. Sawa. Kwa hivyo sisi ni watu wamejipanga. Sawa. The reason, guys, the reason I overstayed in Kisumu is because a friend of mine, like a brother to me, is being buried tomorrow in Kisii. So I was waiting to go to Kisii tomorrow or today. Okay? That is why nimekaa Kisumu sana sana. Juu I was planning nikuje Nairobi, nitoke Nairobi, nirudi. Juli mambo, nitoke Nairobi tena nirudi sijui wapi. It was a lot of journey. Malisafi sasa nipendeza hana gari.
Gari yake si alichukua gari ya loan akanipigia, hata alinipigia simu nikaambiwa. Sawa sawa. Eh. Wewe unaogopa kwenda Central Police Station. Sawa. Vaa hiyo kofia. Sawa. Tumeelewana? Eh. Nimeona Nyako asubuhi amerudi kuchambana wanawake. Nyako, wacha tu TikTok bana. TikTok sahi, Nyako, na TikTok is not profitable. Nyako, TikTok is not, somebody record this one. Wacha ni advice Nyako. Hizi ni nini? Wacha ni advice Nyako. I want to give advice as a sober person, okay? Akoth, no, Atieno. Nyako, TikTok is not profitable at the moment. Nyako, TikTok si kama kitambo. Wacha tu, hata usirudi. Nimemwona huko akichambana na Kiki Kate, sijui Kiki Kwet, sijui Kiki sijui what. Akichambana na sijui highly favored, sijui nani favorite, sijui what. Nyako, wacha, wachana nayo. Sawa? Wachana nayo. TikTok is not profitable at the moment. Achana nayo. You exited the stage, you will come back to the stage na madharau. I'm telling you guys, mimi umejua mimi nasema ukweli. Nyako, sasa ukirudi kwa stage, watu wamehara kwa stage. Usirudi kwa stage tafadhali Nyako. Hedhe urudi chini ya maji. Usirudi kwa stage. The moment you exit the stage, don't ever come back to stage. Mimi nawaambia ukweli, conversation nyinyi hamwezi elewa. Oh, favored ni chot. Oh, ule alikuwa chot, alikuwa anachambana yeye asubuhi. Hala? Sawa Nyako, eh. Guys, sijasema ati asirudi. I'm advising her. Kama unataka kusikia advice ni block. Nyako, the moment you exit stage, ukirudi tena kwa hiyo stage uli exit, madharau huwa inaingia. Na ndio maana umeona leo asubuhi umeamka kutusiana na wanawake kwa sababu the moment you exit stage, kuna kwanga na newcomers on the stage. The moment an artist stops performing, upcoming artists always sing. So kuna kwanga na conflict of interest wakati ma upcoming artists wanaimba, alafu yule msanii alikuwa ametoka kwa stage anarudi ati ashukishe hawa ati yaimbe. Hawawezi shuka na hata mafans watakudharau. Tumeelewana? That is what Nyako is not understanding. Na me, I have to tell her because I'm the only person who can tell her on TikTok. Sawa? Eh. The moment you exit stage, uachie upcoming artist. Oh, Divo, thank you so much. Uachie upcoming artists. Okay? Uachie upcoming artist. Wewe kama msanii ukirudi kuimba kwa hiyo stage tena, unapatanga conflict of interest yenye umepata leo. Ni venye hujui. So ukirudi TikTok, urudi na usitoke TikTok. Wacha kwa yeye sijui anatoka. I'm back. I'm leaving, I'm back. I'm leaving, I'm back. Umechanganyisha fans to start with, mafans zako wanaona huko serious. Your fan base wanaona huyu mtu yuko serious. Kidogo kidogo he is leaving. Kidogo kidogo he is back. Kidogo kidogo he is leaving. Kidogo kidogo he is back. Number two. Number two. Number two. Okay? Number two. Number two. Ukiamua kutoka, toka na utoke kabisa, kwa sababu ukirudi unarudi unapata sasa watu wanakudharau. Wale wenye uliwacha hapo wanajifanya gwiji, wale wenye walikuwa chini yako wameshapandishwa juu wanajifanya magwiji. Hakuna kitu unaweza waambia, hakuna kitu unaweza wa advise. Yani it is always difficult to start again when you are back on stage. Sawa, na mjui TikTok, I know what I'm talking about. That is the hiyo ndio vita unaona Peter Kioi ana struggle nayo saa hii. Peter Kioi alikuwa ame exit stage for some 3 months. Okay? Aki exit stage for 3 months, kurudi kwa hiyo stage ni ngumu because TikTok viewers split like this. Hivi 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 hivyo. Sawa, kila mtu viewers wa Omondi FM ndio viewers wa Malisafi ndio viewers wa Boscan, ni venye tunaendanga time this live the same time most of the time. Tumeelewana? Haya. So nimemalizana na Nyako. When you leave the stage, you better leave the stage na we leave kabisa. Ukirudi, ukienda urudi. Nimepata na Nyako akitukanwa asubuhi mpaka nimekasirika. Amefungua mpaka kamera anatukanwa TikTok. Hizo sijafurahia. Uki leave the stage, leave the stage. Ukirudi, rudi, rudi bila vita. Sasa hii kuna wale watu wenyewe walikuwa wamekuheshimu Ukatoka ukarudi kwa sababu wakakudharau, ndio wanakukanyaga. Anaitwa Favored by God ama anaitwa nani? Sawa, amekanyaga huko. Ni aibu, ni aibu. Geoffrey Mosiria, niko na kesi yako, nimekuona hapa. Geoffrey Mosiria, niko na kesi yako. Eti kuna msichana ulisaidia ukampeleka sijui Limuru sijui Nakuru. Hebu nisaidie simu kidogo. Nipigie msichana akuje ajieleze hapa. Kuna msichana ulimsaidia hapo ukampeleka sijui Limuru sijui Nakuru huko, akaenda akadinywa huko. Akaibiwa pesa yote. I don't know. Huyu msichana anaitwa nani? Ha? Huyu msichana anaitwa nani? Huyu msichana sijui alinipigia Laura. Oh, kumbe mnajua. You know the story. Guys, wacheni nisalimie MVP wangu amekuja hapa. Papichula.
What's up, bro? How you doing, man?
I'm fine, man. How are you doing?
I'm good. I'm good. Long time no see, bro. Where were you at?
No, I've been around. Wewe ndio sijakuona for a while. I've been around. Still in Kisuma.
Oh. Na una advice nini?
Si unajua fundi anajengea watu na hana nyumba. Si unajua hivi?
I know that's right.
Ah, nimepita pahali asubuhi nikaona mtu anatukana Nyako vibaya sana, nikasema it is enough of it. Atoke tu. Nimepita live ingine hapo Nyako anatukanwa bwana Nyakanyagwa. Nikasema hizi ni aibu gani tena yawa. Na mtu anamkanyaga kuna 38 followers. Sasa unashindwa. Uko aje?
Niko fiti man, labda wewe. Umekawia sana bana, sijakuona for a while.
I'm fine. You. Wewe ndio hujakuwa huku bana, nimekuwa huku bana nikiteseka tu hapa polepole.
No, I tried to DM you, but I don't know. Do you always on the
No. Can you pick my number on the bio? My TikTok DM iko hivi.
Oh,
My TikTok DM iko hivi. So hata sijuangi nini. There are thousands and thousands messages there. So the best way is just you pick the number, then you call me WhatsApp, direct call or anything else.
Okay, I will do so. Nilikuwa napanda juu nikuambie, yani niseme, how do I say, I just want to say hi, that's it.
Thank you. Thank you so much.
All right, brother. Take care.
Ah, so ni recharge Lion the Kitchen ama unitumie kwa M-Pesa.
Aha, hiyo labda Friday. Friday,
Friday ni kesho. Sawa.
yeah.
Sawa.
Remind me on Friday.
I will do that. Nana.
Oh, what's up, Nana?
Nana, conversation kuna maandamano. I don't know what is happening.
Aya, kuna maandamano, nipigie simu alafu nikuje maandamano. Najua kuna maandamano, nipigie simu.
Oh, you have something to say?
Nipigie simu kuanza kuolo.
Babe. Baby. Nisaidie simu kidogo. Kwani what's up? Guys, follow my MVP. Follow my MVP haraka haraka. Follow Papichulo very fast, kila mtu amfollow. Kila mtu amfollow tafadhali tafadhali kabla tusikie hii chai. Ya hapa kuna duvia, nataka kuongeza sukari ikuwe chai my love. Give it to me. How are you? Come here. Come here, baby.
Nilikuwa napigia mtu wa guest yako simu.
Yes, mimi ataandaa kutumia evidence kwanza kabla nikanyage. Unakaa poa.
Nikiwa
Kumbe unakuanga vizuri ukiwa uchi hivi.
Nilikuwa ngoja simu.
Aya. Aya.
Zote zote jambo chini. Alikuwa
Ni chengi ramo ni dio o. Nana shika simu.
Msimwangushie account guys. Aki Nana ni msichana mdogo guys. Mumurumieni. Wacha nimpigie akuje hapa. So what happened? Nina conversation, nani anaweza nipea hiyo udaku ya nguo? Ajua shiki simu. Nani anaweza nipea hiyo udaku ya nguo? Somebody say up. Amerili, how are you doing? Thank you, Julie. Julie, hebu tumie 5000. My number is on the bio. Hello? Okay, nime mute.
Sasa zenye alikuwa
Ni mbaya?
What's going on, Omondi?
Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. We, comment section. What happened between Nana, Chichi and Mkamba yesterday at night? Yaani amunge niamusha kuna chai usiku. So Nana is saying, this is what Nana is saying. This is what Nana is saying, and let me see if I can get what she has said. Okay. Nana, njoo hapa kidogo. I don't want to play that recording. Okay. Just come here. This is what Nana is saying, that kuna siku Mkamba alienda kwake akawacha manguo zake kwake. Of which we know this is content, so I'm handling it with a little bit of jokes and comedy in it, because I wanna clout, definitely clout, because nini ilikuwa inatoa Mkamba kwake saa 7 usiku kwenda kwa nani? Amesema hii ndio kitu amesema guys, mimi sidanganyangi. Ameniambia eti Mkamba alienda kwake saa 7 usiku jana na Chichi kuchukua manguo. Walitoka Rongai kuendesha bodaboda mpaka Utawala. Mkamba, number one, you are risking your life for bullshit. Let's start from there. Me, I want to be on safer side of this. Na naambia kila mtu ukweli, otherwise mnaweza mchukue ubi zingine. Mkamba, you are risking your life for bullshit.
Pikipiki inaua vijana, inamaliza Nairobi, especially usiku, night drives. Usiku people tend to drive vehicles at high speed. That is why wanawanga watu pikipiki, because hata Thika Road mtu anapita mbio, one step mistake you are dead. Amesema Mkamba alitoka kwake saa 7 usiku kwenda ama nicheze recording usikie. Ai. Nimeona leo asubuhi, usijui ulikuwa unatokana nani jana. What was happening?
Si walikuja usiku, walikuja usiku kitu saa 7.
Unasikia? Saa 7.
Eh, usiku wakikuja hizo manguo. Sasa mi nilitoka nje nikaenda hadi huko shooter stage, niwagojee niwapee manguo ama nipende kwa rider.
Saa 7 usiku.
Saa 7 ya usiku walikuwa kwa barabara, hadi nasikia wamefika kwangu saa 10 ya usiku kwa plot, chini ya plot.
Yeye na nani?
Na Chichi, Mkamba na Chichi walikuwa wamebebana na motorbike. Walitoka Rongai na usiku na motorbike.
Okay, hold on. Hebu pause kidogo. Is that true? Is that true? Eh? Kwani ni ukweli? Mkamba alitoka kwake saa 6, saa 7 usiku kwenda kufanya? Kufanya? Ati ameendea nguo. Haya, wacha endelee. Oh, she's here. Wait, is that true? Na comment section you allowed Mkamba to ride a motorbike from Rongai to Utawala? Usiku. Kuendea manguo. Sawa. Haya, amesema hata kwa hapa wacheni aelezee hii story kwa sababu it is weird. So amesema mwenye plot anataka kumhamisha juu ya hiyo skirmishes ya usiku. Kulikuwa na chaos at night. Okay? Mwenye plot anataka kumhamisha. Sasa comment section, in as much as this is content, kuna limits ambazo hamfai kufika na hii content. Sawa? Hamwezi wacha Mkamba, kwani what si aweke nguo kwa Bolt, Mkamba achukue huko kwa location atawekewa. Lazima Mkamba aende kwa Nana kuchukua manguo. Ha? Nana?
Yeah?
Ni nini hizi drama za usiku tena mmeanza? Hii ni content gani mmeanza?
Si content, mi sijui kama wao wako mboka, labda yao ni mboka. Juu hakuna vile Collo, unajua Mkamba akikuja kwangu alikuja peke yake, akaingia kwa bafu yangu akaoga, akachange nguo zenye alikuwa nazo akaacha kwa nyumba. Au comes mi nimelala nasikia eti Mkamba wako kwa barabara. Mi nikatoka kwa nyumba nikachukua rafiki yangu tukaenda tuwagojee shooters. Walikuwa live, tulikuwa tunaangalia tu vile wanakuja. So tulikuwa shooters wali end live na waka nini, akazima simu. Mi ikabidi nirudi kwa nyumba juu sasa nitakaa aje huko?
Sema.
Hata nikipeana vitu kwa rider atapigia nani simu na wamezima simu. Mi nilirudi kwa nyumba na nikalala. Asubuhi ndo naamka na wapata wako live. Uongo ni sawa. Chichi na Mkamba ndo wako mboka.
Ay, Nana, sikiza hii story Nana. Hebu nyamaza usikie. Hebu anza.
Nana alienda Kisumu. After kumaliza Kisumu wakarudi Nairobi, wakiwa kwa njia akanunua mchele na shuka ya Wamaasai anaenda anapeleka home kwao.
Nakusaidia. Mwambie geuka.
Then ni kama Mkamba after kuachana na mama alienda huko akaacha huko manguo.
Sio ndio baridi hivi. Nigeuke. Geuka hivi, angalia huko.
Nana alikuwa anataka kuenda home kusalimia mama yake. Comment section wakaanza kuambia Mkamba, Nana ako na picha zako na manguo zako, anaenda kukuroga huko, unaelewa?
Oh, eti Nana kona eti Nana ngoja, eti Nana kona picha za Mkamba anataka kwenda kumroga ushago.
Nana akasema Alafu Nana akasema mimi kwa Mkamba,
Mkamba. Nana anaenda kuroga Mkamba, ni amsaidie na nini?
imagine. Alafu Nana mwenyewe akasema mimi sina picha ya Mkamba, niko na picha zangu ndizo napeleka home, alafu nipelekea mamangu mchele na shuka ya Wamasai hivyo tu. Kama section hapana, life in danger, life in danger, unarogwa.
Then from there Chichi akamwambia, mbona uko na vitu za mama? Hebu tuende. Chichi mwenyewe ndiye aliambia Mkamba waende. Comment section wakasema tuende. Si wakaamka hivyo saa 6 ya usiku wakaenda. Nana akasema si ningoje kesho siendi kwa mama asubuhi ama saa hii usiku. Nitadeliver hizo nguo zikuje. Aski wakaamka wakaenda. Walianguka.
Baby, nisaidie stand ya kamera.
Walianguka usiku saa 7. Hata kuanguka wakaamka tena, Nana ndio huyo akasema mimi ninaenda nipeleke hizo vitu niziache huku, sitawapikia asubuhi. Comment section walisema tuende saa hii, atupe hizo nguo, hakuna kukaa nazo, unataka kuroga Mkamba. Ilikuwa hivyo. Kufika huko Nana mwenyewe anasema Mkamba alienda huko. Okay, kama hakutuma location, kama Mkamba hakuwa anajua, alifika aje kwa Nana? Alijuaje njia ya kwenda kwa Nana? Si alikuwa ameshaenda huko, anajua mpaka njia. Ilikuwa hivyo.
Asante, asante. Haya, kuja kwa
So, mimi kitu naweza sema Mkamba ako na makosa, Chichi ako na makosa. Juu bibi kama uko kwa nyumba, si uambie bwana wako Nana aendi mahali kesho asubuhi, si utaendea hizo vitu zako ama atadeliver.
Asante.
Hata wako wameoga, wameenda mchana yote, wamefanya kazi usiku yote, wameshinda bila kuoga, wachakula. Yawa. Anyway.
Thank you so much, Anon. Thank you so much. Aya, guys, niko na swali. Niko na swali. There is something that has come out from that call and I have to ask the comment section. Hii content ya Mkamba yenye mmeanza kumtuma pikipiki usiku, to what benefit? Hii content Nana nakuongelesha. Hii content inatoa Mkamba kwake saa 7 usiku na pikipiki akuje Utawala.
Unajua nini Kolo? Kolo, acha nikwambie. Hata ukiangalia recording zangu, mi nilikuwa live yangu before waseme mambo na manguo. Mi sikuwa na issue na niliomba msamaha na nikasema ambieni Mkamba na Chichi mi sina shida na wana, nikawaomba msamaha, hata naweza kutumia hizo recordings. Walirecord. So nikiwa tu kwa live. Nikiwa kwa live ndo waliniuliza, niliwaambia mi naenda ushago, nikawaonyesha niko na mchele ya mama na kikoi na nikawaambia nitamfanyia shopping. So wakaniuliza na hizo nguo za Mkamba ziko hapo, atafikiwa aje? Si ndo nikaona Mkamba amenico-host, nika accept. Akaniambia eti nasikia unaenda ushago, nikamwambia ya naenda ushago kwetu.
Nana, niko na swali mzuri sana. Na sitawahi kuuliza hii swali na sitawahi kukuhost tena after hii swali. Nana, ni nini ya Mkamba uko nayo?
Ni koti, trouser na shati, vile tu alikuwa amevaa kutoka juu, nguo tatu: koti, shati na trouser na redio.
Koti, shati, trouser na redio. Swali ya pili. Unaweza fanya tu mambo yako kama Nana bila kutaja Mkamba na uavoid drama ya Mkamba, like you stand alone?
I Can. Yeah, Kolo naweza fanya. Naweza fanya. Wando amenianza jana Kolo. Mi sikuwa na issue na wana hadi nikaomba msamaha na nikaambia comment section. Mi kuanzia leo nafanya mambo yangu.
Tulia, tulia kwanza, tulia, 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 tulia. Lazima Anita, Chichi na Nana. Lazima tu you circulate around Mkamba. Lazima tu muende hivi takala takala, mara nguo, redio, kesho tena sijui mara yogurt, sijui miwa. Lazima tu hivi.
Mi Kolo, mi nakwambia hata before hizi drama, jana niliongea kwa live yangu na niko na hizo recording. Nikamwambia mi nime move on na hamtawahi nisikia tena nikitaja Mkamba na Chichi, na nikaomba msamaha.
Sasa Hatutawahi kusikia ukitaja Mkamba na unajiita Mrs. Mkamba.
Jina niliwaambia pia nitatoa, waulize wenye walikuwa kwa live yangu. Niliwaambia pia jina nitatoa, of which nikijaribu kuitoa sasa inaniambia hadi nini date, sijui date ngapi iliniambia imalize one week, si ndio? Inaniambia nimalize one week nitoe hiyo jina. Niliwaambia jana nitatoa jina na hamtawahi sikia tena kwa story ya Mkamba, na nikaomba msamaha Kolo. After hapo ndo niliona Mkamba ananipost.
Fanya aje? Fanya aje? Fanya aje?
Unajua kwa Mkamba kwa nyumba?
Eh.
Do you know what to put kwa location ya Bolt?
Yeah.
Haya, pigia Mkamba. Hebu nipe namba ya Mkamba. Uweke hizo nguo kwa Bolt ziende huko. Hebu nipe namba yake.
Siweki kwa Bolt. Siweki kwa Bolt, Collo.
Si mnaona? Si mnaona sasa? Mimi nataka kumsaidia, hataki usaidizi. Si mnasikia? Hataki kuweka kwa Bolt. Sasa guys, mtu asikuje kunipigia.
Kitu ya kwanza Collo, acha nikwambie Mkamba amefunguliwa kesi.
Mtu asikuje kunipigia, ngoja. Mtu asikuje kunipigia simu za ujinga.
Okay.
Sawa, mtu asinipigie simu za ujinga. Umesikia weki nguo kwa Bolt. Nimemwambia weke nguo kwa Bolt ziendee Mkamba anawe kwa hizi drama za ujinga. Hataki. Sasa wakitusea na Chichi, Chichi kanyaga shingo. Mimi hata nimechoka.
Okay, Omondi naweza ongea.
Msimkae.
Omondi naweza pewa one minute tu niongee.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Chichi, wacha nikwambie kuna kitu inaendelea hapa.
Mbona ametoroka?
Sipidi tulia, atarudi hapa.
Mbona ametoroka? Juu anajua ukweli ni gani?
Atarudi.
Anajua ukweli ni gani?
Chichi tulia. Chichi tulia, tulia. Chichi, wewe unanijua. Mimi hata nimeongea na wewe off TikTok unanijua. Sipendangi hizi vitu za kurisk maisha ya mtu.
Yeah. And then back and forth, back and forth, every time back and forth.
Ikifika pahali
Why? Mbona tusiishi tu peacefully?
Ikifika pahali mnatoka Rongai saa 7 usiku na pikipiki, kwanza pikipiki.
Mimi Omondi, kwanza nimesikia kuna mtu amesema mimi ndo niliambia Mkamba aende na nikamlazimisha aende. Guys, mnakumbuka Mkamba akiniambia tutoke twende, nikamwambia sasa ni usiku sana, nikamuuliza sasa tunaenda aje na sasa ni usiku. Nilimwambia Mkamba hivyo ama sikumwambia?
Good. Endelea, tunakusikiza mpaka saa hii.
Nikamwambia Mkamba sasa ni usiku sana. Na sioni yani nilikuwa nasikia uoga guys because nilikuwa naona ikiwa late. Me being a supportive girlfriend aliniambia tuende na wewe. By the way, Mkamba alinibega akaniambia Chichi tuende na wewe. Ndio maana nilitoka nikaenda nikapeleka Mkamba, sikutaka pia aende peke yake just in case of anything. Tukaenda, kitu ya kwanza alikohostiwa, Nana alikohostiwa na Mkamba, akaambiwa atumanishe vitu, akakataa kutumanisha. Mara ngapi guys? Ilikuwa mara almost 3 times. Akakataa kabisa kutumanisha vitu za Mkamba. Ndio maana tulitoka tukaendea vitu. Kufika huko tena akakataa kuzipeana. Anasema jana tulizima simu, hakuna simu tulizima, tulikuwa tuko na live na watu. Hakuna simu ilizimwa na hakuna simu yenye alipiga. Na ameblock Mkamba. Mkamba hawezi mpigia, mnaelewa? Hakuna venye Mkamba anaweza mreach na yeye anasema tumezima simu. Hakuna mali alipigia Mkamba. Tulikuwa tuko na live na nyinyi. So mimi sitaki back and forth. Mkamba amesema anataka vitu zake, mbona usipeane kama hutaki drama? Juu ni drama unatafuta, ndio maana hutaki kupeana vitu za Mkamba.
Mimi Chichi, Chichi sikiza.
Ni nini ingine unatafuta kama umekatalia vitu za Mkamba?
Chichi, Chichi sikiza, sikiza Chichi. Nimeambia Nana hapa saa hii.
Yeah.
Nitalipa hiyo Bolt. Aweke hizo vitu hata zikuje kwako. Si uko kwako kwa nyumba ama kwa Mkamba whatever.
Niko kwa Mkamba kwa nyumba.
Nitumie tu location WhatsApp ama nitumie ni share na yeye.
Aya, acha nijibu huyu msichana.
Eh, hizo
Mimi ngoja
Kitu ya kwanza
vitu ziende.
nimalize, ngoja Nana sijamaliza.
Mwache hizi drama.
nazo vitu sitapeana.
Ngoja.
Mbona unakuja kwangu in the name unakuja kunipiga? Niko na recordings. Mbona ni wewe uliambia Mkamba tuende hizo vitu kametoka Kitui? Niko na recordings mama. Na siwezi enda police kama sina ukweli. Niko na recordings. Na kesi niko nayo, siwezi angusha hii kesi juu yako.
Omondi.
Niko na recordings. Nikienda polisi mama, niko na recordings.
Omondi.
Kitu ya kwanza, mbona ukuja kwa plot yangu?
Ngoja. Wacha kunipigia kelele si.
Wewe mwenyewe ndio ulimwambia tuende kwa Nana.
Wacha kunishautia, mimi nimeongea polepole.
Wewe mwenyewe kitu ingine ukaniita mchawi.
Wacha kunishautia.
Kitu ingine Chichi ukaniita mchawi.
Hizo kitu moja Omondi nikuambie. Uliza comment section.
Ukaniita mchawi.
Kama nilisema naenda kupika Nana anyway.
Kwanza ukanipea evidence ya kuwa mchawi. Ni wewe ulisema unaenda kwangu, unaenda kunipiga mimi ni mchawi, niko na nguo za Mkamba. Kitu ingine ni wewe uliforce Mkamba kuja kwangu Chichi.
Uliza comment section wako. Si wako hapo Omondi, waulize tu kama mimi nilisema kitu kama hiyo.
Chichi, nimekuwekea kesi, lazima nikuweke ndani. Uongee ufanye nini? Kesi nimekuwekea.
Comment section si wako hapo. Waulize Omondi.
Hakuna vile unaweza nitroll hapa TikTok in the name of niko na nguo za Mkamba. Mkamba alikuwa bwanangu vile saini bwanako.
Nana.
Na mko na yeye vile alikuja kwangu au kuwa angekuja nguo vile tu alikuja kwangu akiwa tu amesimama peke yake.
Nana. Nana.
Angekuja peke yake. Mlizima simu, nilikuwa hata niko na huyo msichana tulikuwa na yeye na hata tunaweza onyeshana hiyo evidence. Tulipiga simu after mmeangusha live. Tulipiga simu.
Nana, nataka nikuulize swali moja. Wewe hujai nitusi TikTok?
Tulipiga simu mkiwa mmezima.
Nana, hujawahi nitusi TikTok?
Goja, goja.
Wewe ndio uko na mwili ya nyama, mimi niko na ya damu.
Goja, acha mambo na kutusi, toa evidence, nitoe evidence.
Wewe hujawahi nitusi ukisema venye kazi yangu ni kudinywa left, right and center in TikTok.
Toa evidence, nitoe evidence. Toa evidence, nitoe evidence. Msichana, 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 utajua ujui, utajua ujui.
Wewe hujawahi nitusi?
Mimi huwezi kuwa eti unanitroll huko unaniita malaya. Juzi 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 umeniita mwizi. Juzi umeniita mwizi. Mkamba akikuja kwangu huku, Mkamba ni bwanangu. Hiyo kwa tumeshinda kusema uliolewa na harusi, hata mimi alinioa na hiyo harusi.
Fanya hivi, sema utaniweka ndani.
Koti nitakatanisha mara mbili, nikupee nusu, nikupee nusu, nikae na nusu.
Sweetheart, umesema utaniweka ndani. Niweke ndani.
Na Chichi na kuweka ndani.
Kama hiyo ndio kitu nataka kufanya, niweke ndani, niweke. Niweke ndani. Hai, kwani wewe utusianangi? Mimi mwenyewe hujaini tusi TikTok. Kwani msichana hajaini tusi? Yetu ndo ako na mwili ya nyama, akitukanwa anasikia uchungu. Ya amenitusi mara ngapi? Na vitu zenye ameniambia hata ni mbaya kuliko zenye mimi nilisema.
Kolo, Kolo, Kolo. Utaniruhusu nishuke.
Acha
Huyu msichana
Haya,
afungue kesi tuende nalo, kwani ni kesho?
nitamruhusu. Unaona vile hata mimi
ngoja Nana, ngoja haya, Chichi
Nimshike.
niko na kesi yangu hata saa hizi Kiateka amekuwekea kesi, mbona unaenda kuvuruga kwa plot yake?
sasa ngoja, ngojeni. Ngojeni kidogo, ngojeni, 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 ngojeni.
Kesi ni mbili, yangu na ya Kiateka.
Ngojeni, ngojeni kidogo.
Saa hii namwambia hata asiangushe hiyo kesi.
Ngojeni,
Usipoomba msamaha msichana, kesi
Nana
Peleka,
nakuwekea.
ngoja, haya sawa, Madam Casey.
peleka mbele, peleka, iende ikiendanga.
Haya, Madam Casey ngoja. Haya, ngoja nani?
Kwani ni kesho?
Nani ngoja.
Peleka kesi.
Ngoja kidogo Nana, ngoja, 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 ngoja.
Kwani mimi unaniuzia uoga?
Ngoja.
Sinunuangi uoga.
Ngoja, ngoja, ngoja aki Chichi. Now, nataka msikize kitu hapa. Nana, under what circumstances were you reporting a case? Rudi hapa. Under what so ulifika aje police station? Vitu za TikTok ulifika nazo aje kwanza Nana? Rudi hapa. Number 2. Nana anajua vizuri sana. I know what is happening here. The moment Nana ametoa jina ya Mrs. Mkamba, the moment Nana ametoa nguo za Mkamba arudishe, avoid drama za Mkamba, that is the end of Nana TikTok if she's not wise. So I know also she's trying to trade on a specific ground that nimeona Peter Kioi somewhere ametuma guest. You see, that one now we understand. The moment Nana ametoka, so hata ndio maana mimi pia namuelewa kidogo because lazima pia jina itajwe na jina haitatajwa kama jina haitatajwa kama ametoa jina Mrs. Mkamba. Number 2, Chichi, tafadhali, kama umerudi kwa Mkamba, wewe ndio bibi Mkamba ama girlfriend or whatever content creator na Mkamba. Please, can you create your content without mentioning Nana moving forward? Because let me tell you something, by the way, I want to be honest with you. Viewers za TikTok itafanya watu wauane na imefanya watu wakauliwa before. Tulia tu nikwambie.
Yeah.
Mnaweza kuwa mnasema oh, huyu ni mchawi mchawi, anaamua kwenda kukuroga ukweli.
Yeah, true.
Na lazima mjue hii. Mtawekana hapa enmity zingine serious juu ya ujinga. Mkamba hata hawezi lisha moja yenyu ashibe, hawezi. If not this content, the name Mkamba being used for content. Sasa tu ukiachiwa Mkamba kaa na yeye hawezi kulisha ushibe. But because nyinyi mnataka drama za ujinga, Chichi, tulishaongea na wewe vizuri na tukaelewana. Wacha hizi vitu bana. Kaa kwako. Fungua live na Mkamba, piga content hivyo. Nana, I don't know how ama muishi pamoja.
But in this case, Kolo,
Ama muishi pamoja na ul. Muishi pamoja.
let me say this, in this case by the way, Nana ndo ako na makosa cause Mkamba alimcohost mara mingi akimwambia nitumanishie vitu zangu akazikatalia.
You hapa guys, ni hapa
Tukaenda mpaka huko, bado amezikatalia mpaka sasa bado amezikatalia. Ni nini kama anataka kama si back and forth ya kushinda tukivurugana?
Okay, mimi nimemwambia usiwe uko kwa nyumba sasa hii.
Mkamba mwenyewe anamwambia niletee vitu zangu, hataki kuzileta. Nitumanishie, hataki.
Wewe si uko kwa nyumba.
Kama ni za Mkamba, Mkamba alikuja kwa nyumba yangu akaoga akachange. Angekuja hivyo tu, mbona wewe unakuja kufuruga kwa plot ya wenyewe na wewe si mwenyewe ulileta? Unajua hiyo ni case kwanza. Then unakuja in the name of unakuja kunipiga.
Comment section ilivuruga. No, comment section kuna mahali tulivuruga kweli?
In the name of kunipiga, mimi ni mchawi. Ni sawa.
Comment section kuna mahali tulivuruga. Comment section wako akwambie Kolo wako hapo. Kama Chichi alivuruga mahali popote.
Za CCTV mko hapo chini.
Tukienda ikiwa very peaceful.
Omondi FM.
Yes, Peter Kioi.
Acha nikuulize swali na nishuke very fast. Now that Nana na Chichi ndio wanakosana, nataka Nana niambie relationship ya nguo iko imetokea wapi?
Very good.
Juu mnapigana yenyewe, tumekubali nyinyi wote mko na makosa. Sasa nguo iko na makosa gani?
Very good. Mbona asirudishe nguo?
Nguo Mkamba alikuja kwangu.
Akaoga, akachange nguo, akaacha nguo kwangu. So mi vile tu alikuja peke yake, angekujia nguo hivyo tu in peace, na hakukuja akiwa live, alikuja kama hayuko live.
Si urudishe nguo basi.
Omondi iko hivi.
Mbona anakujia nguo akiwa live?
Omondi, mi nashuka nikisema hivi. Nana is not even ready to move on. The only thing she has is bitterness because Mkamba ako na Chichi. That's the thing there.
Making sense. That makes sense. Because Nana, by the way, kama hauna issue na nguo, nimekuambia Chichi yako hapa, akutumie location upeleke hizo nguo. Mbona hutaki kupeleka nguo?
Peleki. Nguo sipeleki vile mwenye alikuja na nguo akujie.
Ona. Chichi, endeni uvuruge, ana huyu. Enda uvuruge unyonge mtu.
Haya, good, wakuje, niko kwa nyumba wakuje.
Juu sasa hao naye nyakina hii ni content gani sasa?
Guys, mmeona? Si mmejionea guys? At this point guys.
Nana. Hebu niambie Nana. Nana, nilikuambianga read the room. I told you read the room, Nana. Nimeishi kukuambia hii kitu hata tukiwa Kisumu nilikuambia read the room, my dear. Read the room. TikTok watu watageuka upande ingine. Haraka, haki ya nani? Read the room. Guo. Read the room. Angalia upepo iko wapi haraka haraka, changamuka. Read the room. Utalose hii kitu haraka sana. Read the room. Watu wanakuacha ni comment section. Soma comment section watu wanasema aje? Wacha ni fight you for the sake. Read the room. Ni nini? Ni nini uelewi hapa? Read the room. Haya, ye. Haki mimi na mimi. Mimi na mimi sijui hawa ni kina nani jamani? Read the room. Angalia mambo upepo inaelekea wapi? Read the room. Kwani nguo za Mkamba unataka kumroga nazo ama?
And then the fact that anasema ati hizo nguo mwenye aliacha akujie inamaanisha nini? Like kusema kweli, si unasikia hata wewe Collo umeuliza the same thing. Hata umeuliza the same thing, like hai make sense kupeana tu nguo kwa ball tuseme chukua, na sisi tunalipa hadi fare. Shida iko wapi? Shida ni gani? Vitu za Mkamba, Mkamba analilia vitu zake, anazihitaji. Eh? Mkamba anahitaji vitu zake, anashinda akimwambia nitumanishie, nitumanishie, amezikatalia.
Okay, nikuulize let me ask you something, Chichi. Maybe kuna kitu pia tuelewi hapa. Wakati ulikuwa unarudia Mkamba, Nana alikuwa wapi? Alikuwa bado wana date, hawaongei ama what was the kind of the relationship between Mkamba and Nana at the time of you going back?
Mi kenye Mkamba aliniambia actually ilikuwa leo in the morning. Ah, no, yesterday usiku, yani usiku ni usiku ya kuamkia jana. Aliniambia Nana alikuwa anaenda arudi. But mi nika the picture
Oh, Mkamba alikuambia Nana alikuwa aende arudi, alafu clout yako na Diamond wa Kenya ikaisha, wewe ukarudi kwako.
Mi nikarudi. So Nana hakuwa na expect nitarudi.
Oh, sasa nimeelewa. Kwa hivyo wewe ulienda yeye alikuwa amerudi kwake Utawala, wewe ukatime kama uko Utawala ukarudi kwako.
Hapana, alikuwa amehama hapa but alikuwa anaambia Mkamba. Si unakumbuka hata ile siku nilikujanga siku ya kwanza nikujanga Mkamba alisema aje? Nana amesema anataka kurudi. So in between ndo tulirudiana na Mkamba. So I think bado wako wamedecide kama wameachana ama wanarudi ama warudi.
Aya, sasa nimeelewa.
Umeelewa hiyo situation?
Sasa nimeelewa.
Yes.
Sasa oh, hawako wame decide with that. Maybe they were just having some issues. Wewe naye kama good wife, wewe naye ukakuja ukaendelea na content.
Yeah.
Ah, yeah. Okay, si mnaweza ishi pamoja?
Na nani? Huyo kisirani? Huyo kisirani utaishi aje na yeye?
Kama nikushow. Kuja karibu.
Hai Collo, huyo kisirani mimi siwezi ishi na yeye.
Kuja karibu nikushow. Cheki. Hii TikTok ni akili. Hii kitu mngene wala tu vizuri. Venye kuna disagreement sahi. Watu wastuki, si kwa Mkamba ni one bedroom, mnunue tu mattress extra, Nana alale kwa sitting room, wewe ulale kwa bedroom ama Mkamba alale kwa kiti. Bora tu mtu asirekodi chochote juu unajua amdinyanangi. Alafu muishi pamoja. Sawa, muishi pamoja. Muone vile.
Omondi, wacha nikwambie.
Tulia kidogo. Ah, this is a suggestion. It is a suggestion.
Sawa, lakini ndo nakujibu. Alikuja kavuruga kwangu nikatoka, nikamwachia kwangu akaishi na amani, sikuwahi mvuruga.
Saizi nimerudi kwangu, aniache na amani, aache kushinda akinivuruga left, right and center. Nilimwacha kabisa guys, sikuwahi wavuruga hata siku moja, sikuwahi.
Chichi ngoja. Chichi, ushago kwenyu ni wapi?
Pia yeye aniache niishi na amani, aache kunivuruga.
Ushago kwenyu ni wapi?
Kwetu ni Bunyore.
Bas. Sasa jua unacheza na Mkamba. Jua huyu ni Mkamba, sawa? Mkamba Kiangera. Mkamba ajuangi ku I don't know to say in Kiswahili. Wakamba Kiangera. Sawa? So pia uchunge hiki kinaweza kupeleka kitu ya ukweli. Na pia mtu asikutishe. Sawa, wewe fanya aje, wewe kaa kwako. Sasa napigania nani, Mkamba ama?
Mi sijapigania Mkamba, mi niko kwangu, niko na huyo Mkamba. Mwenye anapigana ni mwenye hana Mkamba.
Okay, jana nikihost Anita,
Mi niko na huyo Mkamba, napigana nini na niko na huyo Mkamba?
Anita alisema jana nikihost Anita, Anita alisema eti yeye pia ni demu ya Mkamba sahi.
Mimi hata nashangaa najificha wapi jamani. Mimi hii TikTok oi. Guy.
Nini? Hii Mkamba yako siko na market.
Market na iko hata DM. Wacha sasa. DM sasa ni venye hakutaka kuleta mtu mgeni kwa maisha yake amtende. Venye tu amejua Chichi ni nani.
So, okay, sasa okay, tufanye hivi. Mkamba anaweza sahau hizo nguo.
Actually tulikuwa tumefika place yenye tumesema tuachane na hizo nguo. Kama amekatalia kurudisha, tuachane nazo na
Tafadhali tafadhali tufanye hivi. Umejua Nana anajifanya kiburi. Sasa fanyeni hivi. Mkamba achane na hizo nguo. Is it possible?
It is possible. Tunaweza mwachia na Mkamba akikuja anamblock kila mahali, everywhere. Kila mahali. If that is the only condition I have. If anaachiwa manguo, Mkamba akikuja na block kwa platform
Ndio bibi mwingine ndio huyo hapa.
zote, iwe ni calls, iwe ni WhatsApp, iwe ni wapi, access wake wote anawablock. Kama mimi ni wablock mwenyewe because mimi am in charge, ninaweza chukua simu nikawablock.
Come closer. Come closer again for another advice. Chichi, hawa watu wasichukue hii nyota. Hii nyota ni wewe ulifaa ukuwe nayo, na venye unalao hawa watu wanataja taja Mkamba kamba ovyo ovyo. Hii nyota wana
Kutoka mwanzo mimi ndo nilianza na Mkamba.
Tulia ni kutulia, aki ngoja usikie mama, ngoja kidogo my dear, tulia.
Watu kudandia, kazi yao ni kudandia.
Tulia nikuambie, tulia
Mimi
Hata
nikwambie, songa
nilijuanga Mkamba kabla
sina muda.
karibu.
ajulikane TikTok. Sasa unasema nini? Unasema nini wewe?
Venye ulijuana na yeye ulimpatia hata fame.
Nilijuanga Mkamba kabla ajulikane TikTok. Sawa, wacha wewe ulikwenda kwa Mkamba juu una makao.
Ulimpatia hata fame.
Ulienda kwa Mkamba juu una makao guo.
Ulimpatia fame now that ulijuana na Mkamba, ulimpatia fame.
Ulienda kwa Mkamba juu una makao.
Mimi nilimpatia fame, wewe ulimpatia nini?
Ukuwa na option.
Ulimwacha huko kwa SQ.
Ukuwa na option kwenda ostrich.
Ulikuwa unalalishwa tu huko kwa SQ. Mimi tumetoka hiyo SQ tukaenda one bedroom, tukaenda single room.
Ulienda kwa Mkamba juu una makao. Kama si makao ilikukosekana ungeenda kwa Mkamba.
Hakuna kitu yenye umepatia Mkamba in as much as ulikuwa unajuana na yeye, hata kama ulikuwa unajuana na yeye 2016.
Ukuwa na makao. Ukuwa na makao guoka guoka, ukuwa na makao wewe unaniambia nini?
I don't give a fuck about wewe kujuana na yeye.
Unasema what are you saying?
I don't give a fuck about wewe kujuana na yeye.
Unasema nini? Una adabu kwenda.
Fame yenye unatumia kwa sababu ya Chichi.
Kama si makao ulikosa ungeenda kwa Mkamba.
Fame yenye unatumia leo unatumia kwa sababu ya Chichi.
Kama si makao ulikosa ungeenda kwa Mkamba kukojolea mkebe.
Kwenda huko.
Umesikia? Ukuwa na option.
Hey, kama si makao nilikosa.
Ukuwa na option madam,
Haya, tulia, niko na swali, niko na swali.
And what's the big deal
ukuwa na option.
Haya,
about kukosa
Ungekuwa na option
Anita, calm
makao?
ungeenda kwa
down.
Kwani ni kitu
Mkamba.
Anita,
mgeni?
calm down Anita. Calm down Anita. Calm down Anita.
Si mtu anataka kukuja kunipanga.
Niko na swali. Hapo.
Fame yenye unatumia ni ilikuwa ni because of Chichi.
Calm na Chichi, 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 calm down.
Kama si mimi ungekuwa na fame msichana.
Chichi, calm down. Chichi.
Mtani respect TikTok.
Chichi, calm down. Calm down, guys. Nataka kupandisha Divo, with the due respect, I just want one second and then you come back.
Kama sio Chichi amngekuwa na hiyo fame mko nayo na mko na kiburi.
Just one second, okay? My brother. One second, my brother. Nani Chichi, nyamaza my dear. Nyamaza nipandishe Nana hapa. Guys, it is so simple. Si nyinyi watatu mnapigana vita. So nataka nianze kwa Anita. Anita, sema unataka aje? One word for many. Nana, sema unataka aje? One word for many. Alafu Chichi mwenye nyumba ongee. Anita, unmute.
Haya, mi tulikuanga na Mkamba kutoka kitambo. Kutoka hiyo time tulikuanga na yeye. Mbona anakuja alafu anajifanya ati yeye ndo wako, ati yeye ndo anapendwa? Hakuna kupendwa, anapendwa, yeye anatumika for content. Mi nataka Mkamba back.
Haya. Haya, comment section pole pole guys. We have to get a solution. Haya, Nana, wewe unataka aje?
Mimi Collo niliolewa na harusi, pochi ikatanishwe mara mbili. Hivyo tu.
Kwa hivyo unataka aje? One word unataka?
Pia mimi narudi. Hivyo tu.
Wa? Haya.
Arudi, Mkamba ni wangu. Nilianzia Mkamba kama hajulikani TikTok. So
Neo tulia, kila mtu microphone yake nikikupea nikizima microphone usiongee. Haya, tuende kwa good wife. Nana Chichi unataka aje?
Mimi hakuna kitu yenye nataka juu ile kitu yenye naweza taka niko nayo tayari. Clock it baby.
Sawa, haya mute hapo.
Clock it.
Haya, okay baby. Sasa comment section mnataka aje?
Kama iko hivi Collo, kama mimi sitarudi, lakini huko
Nana microphone itakurudia. Microphone itakurudia. Tulia tu. Wacha tuende kwa comment section. Comment section mnataka nani kwa Mkamba? Comment section mzima TikTok. Mnataka nani kwa Mkamba? Haya. Watu wanasema Chichi. Sasa narudisha microphone kwa Anita. Anita, what have you contributed kwa life ya Mkamba?
Okay, mi Collo, mi ndo nilipeanga Mkamba akianza kujenga nyumba, mi ndo nilimpeanga option ya, mi ndo nilimpea idea ya kujenga. Okay? Nilimsupport. Unaona time wenye watu walikuwa wanamchangia TikTok, pesa ilikuwanga inakataa kutosha. Unapata time wenye mafundi wako huko wakienda kujenga, unapata pesa ijatosha. Ananipigia simu ananiambia, "Anita, niongezee." I was contributing on.
So with evidence, how much accumulatively did you send towards the ujenzi ya nyumba?
Eh?
How much accumulatively did you send?
Let's say like 20%, 20%, nililipa 20% juu pesa ikikataa kutosha, mimi ndo nilikuwa na contribute. Umeona? Watu wakimchangia TikTok, pesa ilikuwanga inakataa kutosha.
Like roughly how much? Okay, roughly, calm down, calm down. Roughly how much did you send to Mkamba?
Let's say tuseme almost 100,000. Na niko na evidence.
So ukipewa 100,000 Tulia yawa.
Yeah.
After umetuletea evidence, TikTok ikupee 100,000, utaachana na Mkamba kabisa.
Okay, Mkamba ako ready kuachana na mimi.
Wow. Wow. Haya, Nana rudi hapa haraka. Nana, what have you contributed kwa life ya Mkamba? Huyu amesikia amecontribute 100,000 ya nyumba. Nimemuuliza kama nyumba kama akipewa 100,000 ati kama ataacha Mkamba, anasema ati Mkamba kurudi kuachana na wewe. Haya, let me ask you Anita, when last did you talk to Mkamba with evidence?
Tulikuwa kwa mazishi.
You met, you've never talked on call, right?
We have talked hata tulikuwa kwa mazishi tumeongea on a call.
My question is, when last did you talk to him and what was the nature of the discussion?
Mkamba rudiane na wewe juu ya KFC. Eti babe nikuje nikuletee KFC. No reply. Block and block.
We kwenda, we ndio ulikuwa unapeangwa simu.
Una text, una call, what?
Hata mimi nilikuwa nipewa simu tulikuwa na Mkamba na kublock. Sasa there is nothing like kuna kitu kama hiyo unaweza niambia.
Hakuna siku yenye Mkamba ashai ni block baby girl.
Hakuna kitu kama hiyo unaweza niambia. Tulikuwa na Mkamba ananipea simu nikakublock pia wewe.
Hakuna siku Mkamba ashawahi ni block.
Mkamba ukiwa na yeye anakupea simu anakuachia, unaona kila kitu.
Hakuna siku yenye Mkamba ashawahi ni block.
So hakuna kitu yenye unasema hapo.
Clock it baby.
Unachukua simu ya Mkamba unajipost. Anapeanga mtu kila mtu akiwa na yeye simu.
Never. Hakuna siku yenye nishai blockiwa. Clock it baby.
Peleka ufala huko ostrich.
Hata wakati nilikuwa na Diamond alikuwa ananipigia Nana akiwa hapo.
Wewe unasema nini sasa? Unasema nini? Ulikuwanga unashinda umesimu unampigia simu namwambia babe turudiane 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 24/7.
Clock it baby.
Au unafikiria sikuonanga text zako?
Mimi
Niliona kuwa na Mkamba anakupeanga simu, anakupea password kila kitu.
hey.
So hakuna kitu yenye unasema.
The first time tuliongea na Mkamba guys, Mkamba called me.
Unasema nini? Unasema nini?
The first time tuliongea na Mkamba tena after Nana ameenda, Mkamba called me na akaniitisha location ya kwangu.
We kwenda. Ati the first time, the first time, the first time nini? Ulienda kwa Mkamba wewe juu hukuwa na option. Ulikuwa unashinda kumpigia simu hata ukiwa na Diamond.
Akaniambia anakuja kwangu na alikuja hadi kwangu akalala kwangu.
Ukimwambia turudiane turudiane, watu hatutaki tukua na Diamond. Unashindanga umesikiza watu wewe uko 24/7. Kwenda huko.
Mimi ndio niko.
Ah, wewe ndo uko wapi?
Mimi ndio niko.
Uko wapi?
Hey.
Tutakupea mwezi mmoja hata itaisha. One month itaisha.
Utaona.
Wacha kushinda hapo
Haya,
Utaona.
umeringa. Uko wapi?
nyamazeni, nyamazeni.
Mimi ndio niko.
Uko wapi? Where are you?
Nyamazeni, nyamazeni.
Na sibanduki, na
Hata mwezi itaisha.
Haya,
hapa
Mwezi ikiisha
kidogo.
sitoki.
niulize.
Kidogo,
Na hapa sitoki
Ai.
kijaye, kidogo.
ng'a.
Ai.
Fanya venye unataka.
Kidogo.
Hapa sitoki.
Wewe kwenda unaniambia nini?
Haya, kidogo.
Imagine huwezi niambia shit wewe.
Hapa sibanduki.
Huwezi niambia shit.
Ukijua sitambui.
Mtu anakuliwa na ngozi tano anaweza niambia nini? Mtu amekuliwa na ngozi tano ameweka mwanaume kwake kumlia KFC unaniambia nini?
The fact that Mkamba
Huwezi niambia shit imagine.
hawezi ni bring down na hiyo baby girl. The fact that Mkamba alikuja hapa Akasema wewe hata uko na bahati ya kuitwa mwanamke, wewe uko na bahati ya kuitwa bibi.
Imagine unalalishwa na mwanaume Hajatolewa ngozi tano. Tano, one man. Unamnunulia KFC ndo aukilishe Mkamba.
That tells a lot.
Unaweza niambia nini? Mtu mrefu alikuliwa live juu ya desperation.
Wewe ulikuwa na bahati sana ya kuitwa bibi when you are just a mere girlfriend.
Unaweza niambia nini? Ulikuliwa live juu ya desperation.
You are just a mere girlfriend.
Ukakuliwa na ngeuzi tano juu ya desperation, juu ulikuwa unataka kutingisha Mkamba, ukaenda ukachora tattoo.
And I don't regret. And I do not regret.
Tattoo yenye ukaenda ukasikia uchungu tattoo ya mtu mwenye hata umjui kama anakutaka ama kutaki juu ya desperation.
I do not regret. Na si regret.
Unaweza niambia nini? You are very desperate, baby.
Na si regret.
You are very desperate.
Very, very desperate.
Ukarudi kwa Mkamba juu ulikosa option tena.
Very, very desperate, baby girl.
Ukarudi kwa Mkamba juu ulikosa option. Wewe unaweza niambia?
Very, very desperate.
Unaweza niambia? We kwenda, we ndo uko wapi?
Mimi niko very desperate, baby girl.
Uko wapi? Ngozi imagine unalalishwa na mtu wako.
Mimi niko very desperate. Ninajua.
Mwanaume anakutolea hivi nguo unaona ngozi tano na unakubali akukule na unaenda unavuta bangi ya 50 bob kwa live ndo watu wakuhurumie. Wewe unaniambia nini?
Unajua
Wewe unasema nini?
mimi nitafute sympathy.
Mwanaume anakutolea nguo.
Mimi TikTok sitafutangi sympathy.
Imagine mwanaume amekutolea nguo zote unaona ni ngozi tano bado unarudi kumlilia.
Mimi TikTok sitafutangi sympathy.
Who are you?
What I have is grace.
You are very desperate.
What I have is grace.
Desperate, ulishinda kutext Diamond.
Ndio maana kuna mtu hata mmoja comment section anaweza sema Anita, Anita, Anita.
Kumpigia simu ati rudi rudi rudi, venye alikataa kurudi ukamrudie Mkamba.
Kila mtu anasema Chichi. Nione kitu inakuuma.
Si ulikuwa desperate kwa Diamond.
What I have is grace.
Ulishinda umesimp kwa Diamond. Ulishinda umesimp kwa Diamond ndo akurudia akakataa. Ndo ukaona hakuna option nyingine, wacha uende usimp kwa Mkamba ndo urudi. We kwenda. Unaniambia?
Na nilisimp na nikarudi.
Unaniambia, hebu toka hapo, hakuna kitu unaniambia guo.
Mbona wewe ulisimp na ukashindwa kurudi? Nilisimp na nikaweza kurudi.
Hakuna, hakuna, ulisimp ukasimp ukasimp kwa Diamond.
Mbona wewe ulisimp na ukashindwa kurudi? Urudi tukuone.
Ukakosa option ndo ukaenda kwa nani?
Rudi simp kwa Mkamba tuone kama unaweza rudi.
Ukaenda kwa nani? Ukaenda kwa nani?
Mimi nilisimp na nikarudi.
Kwenda ulisimp kwa Diamond. Ukasimp ukasimp, hata niko na hizo, hata niko na hizo, niko na hizo recording hizo nini wa text.
Hata kwa Mkamba nilisimp na mimi ndo niko kwa Mkamba saizi. Simp pia wewe tuone kama utaweza kurudi kwa Mkamba.
Ulishinda umesimp kwa koseo. Ukaenda ukajifanya amenifanyia shopping na ni uongo.
Guo.
Mwanamke desperate, amekuwa desperate, amerudi kwa Mkamba juu ameshindwa kulipa rent kwa
Aya, enough, enough. Aya,
Mimi niko
No.
tuende break kidogo.
very desperate for your information.
Ah, tuende, niko na swali, niko na swali.
Uko desperate kwenda.
Sana.
Anita, wacha ni mute.
Wewe.
Chichi, nime mute, nime mute, Chichi, nime mute. Tutulie kidogo, tutulie nimuulize swali.
I'm very desperate, baby girl. In case hauko unajua.
Chichi, calm down, calm down. Niko na swali, Anita. Okay, nyamaza Chichi. Chichi, nyamaza nimuulize swali. Anita, niko na swali, unmute. Number one, Anita, umewahi lala na Mkamba?
Ati?
Umewahi dunywa na Mkamba?
Okay, acha nikwambie Omondi. Mimi sikulala na Mkamba na siku ya kwanza, okay? Mi Mkamba alinikatia.
No, calm down.
Aliona mimi ni mrembo.
Calm down.
Sikiza, aliona mimi ni mrembo akanikatia for over 6 months.
Mkamba amewahi kutoka. Anita, bana, ne, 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 Anita, tafadhali. I'm asking you a point blank question. Yes or no?
Yes.
Umewahi dinywa na Mkamba tangu umjue?
Ati?
Umewahi dinywa na Mkamba?
Eh.
Mara ngapi?
Sijui but ni mara moja.
Haya. Chichi, mumedinyana na Mkamba. Hiyo ni obvious, right?
Yeah.
Haya. Sasa niko na swali hapa. Wow. Everybody wants to be attached to the name Mkamba for benefits known to themselves. Mbona msilete Mkamba siku moja? Mkamba achague mtu mmoja aseme, because comment section Mkamba akiulizwa anasema nani? We want Mkamba to say mimi napenda na nataka Chichi. Full stop. That is
Alishasema. Mkamba alikuja live akasema ameamua ni Chichi na hawa wasichana waachane na Chichi kabisa na wasijaribu kumwongelelea tena.
tulia.
Juzi Mkamba alikuja akaaddress hiyo.
Guys, ngoja ngoja guys, ngoja ngoja. Alishasema
Waulize.
comment section ama alisema nani? Aya, alisema nani? Wamesema alisema. Alisema nani?
Alisema anataka Chichi na ameamua kukuwa na Chichi.
When was that? When was that?
Like 2 days ago.
Haya. Sasa
Ile siku yenye walikuwa wananichamba wananifungulia live wakinitusi. In fact mi sijaikosea huyu Anita, sijui kwa nini ananifungulianga ma live akinitusi.
comment section wanasema alisema anataka wote.
Hakuna, ni uongo. Ni uongo.
Haya.
Ali address hiyo issue akasema
Chichi, nimeuliza Nana swali mzuri. Nana amesema, Anita amesema yeye alipatia Mkamba 100,000. What have you done kwa maisha ya Mkamba?
Everything he has today.
Oh,
Everything he has today.
You've bought with your money or you've contributed maybe.
Some things are bought with my money and some things we were bought together, and if it was not for me then hangekuwa na shit, angekuwa huko kwa SQ, na hata huyo mwenye anasema alimjua before kwa hiyo SQ hakukuanga hata anamwangalia hivi.
Haya. Haya, mniletee Nana sasa.
Alikuwa amekuabandon.
Sasa tutafute, wacha Kioi ya kuja. Nitafute Nana sasa hii maneno iishi vizuri. Sasa tutafute wacha.
Look at Mkamba's life since I came to his life. Look at his life.
Hebu Chichi, tulia kidogo. Ukiangalia Omondi, hao wasichana wote, this is just a fight of conflict of interest. Kila mtu ako na kitu ambaye ana target hapo.
Very good.
And maybe because of some achievements or maybe because of the name or views. You understand? If it is genuine love, somebody would be patient. You will not go back and forth with anyone else just because of that. You cannot act desperate. If today Mkamba today, and God forbid, get maybe zero views or zero and anything else, would this stick together? Would this still love each other?
Okay, Peter, mbona wanatoroka?
If wait kidogo tu, Mechichi, tulia kidogo.
Mbona wanatoroka? Okay, Peter, Kioi, let me tell you one thing. Mimi nipatie one minute.
Chichi tulia, Chichi tulia kidogo.
Let me talk. Let me talk. Nipatie one minute. Hiyo point umeongea itanitoka. Juu mimi ni msaulifu sana, nataka nikujibu. Tafadhali, nipatie muda tu nikujibu. Hapo kwa stori za views, mimi na Mkamba, hizo views tumetafuta pamoja. Tulianza pamoja. Mimi ninakumbuka nilikuwa nalala kwa SQ. Nikikojoa hivi kwa mkebe usiku. Mkamba anakojoa kwa dirisha. Mimi Chichi. So hakuna mtu anaweza kuja kuniambia about views, about sijui what and what. When it comes to views, tulitengeneza pamoja. Na any other person mwenye ako na interest of views ni juu tulitengeneza mimi na Mkamba.
Yeah.
If it was not for both of us, hawangekuwa in the picture.
Okay.
Hawangekuwa.
Now fanya hivyo Omondi, ndio hii kesi ikuwe rahisi. Umeuliza comment section, wamejibu. Sasa chukua simu ingine hapo, pigia Mkamba live, muulize nani ndio mke wake.
Yes, mpigie.
Bas. Kwa sababu guys, what Peter has said is making sense. These ladies, unaona jana niliwauliza swali hakuna mtu alijibu. What for? What are they looking for kwa Mkamba? Ni hiyo views yenye Mkamba alikuwa nayo wanagawanya sasa. Na nimeambia Chichi hapo, usipochunga watakutoroka. Hawa wasichana watakunyang'anya hao viewers. By the way, I'm telling the truth.
Na siwezi kubali, ndio maana sitaki hiyo relevance.
Hawa wasichana wawili watakunyang'anya hizo viewers.
Ndio maana nimesema
Watakunyang'anya hizo viewers na ziende zote. I'm telling you.
Pigia Omondi, pigia Mkamba.
Haya. Wait, you see.
Mi nakumbuka guys, tulikuwa tunapikanga sukuma kila siku na Mkamba, tunakula ugali sukuma kila siku. Tukienda kwa ile single room ndo tulianzanga kukula nyama. Anita alikuwa wapi hiyo time? Nana alikuwa wapi hiyo time? Huwezi kuja upate mti imemea iko na matunda unataka kujina matunda.
Nyamaza mamu, nyamaza mamu.
Panda pia usikie uchungu ya kupanda.
Jibu tunapata saa hii. Nyamaza mamu.
Haina shida, lakini mimi nawaambia Peter, huwezi kuja upate mti ishamea matunda unachuna matunda ukienjoy. Unafaa pia wewe unapanda usikie uchungu wa kupanda. Mimi nilipitia mambo mingi sana.
Haya, Peter, we are waiting for the call. Simu imeteremka. We are waiting simu inaletwa. Simu inaletwa tujue mbivu na mbichi. Lakini sasa Peter, hawa wasichana wamepata platform nzuri lakini kutumia imewashinda. Imewashinda kabisa. Wamepata platform nzuri. Hii back and forth ndio itawamaliza.
Mbona mtu atoke? Mimi okay, mimi naweza justify nilitoka hapa kwa nini. Naweza sema nilitoka hapa kwa nini. Yeye mbona alitoka na alikuwa anasema hizi rudi hapa, sasa anataka kurudi. Ni nini hiyo imebadilika? Just because nimerudi ndo anataka kurudi? Ni nini imebadilika? Mkamba amebadilika? Mkamba ameacha kucheat? Mkamba ameacha tabia zake? Mkamba ameacha vitu alikuwa anafanya? Mkamba amechange?
Sawa, tulia mamu.
Wacha jibu tupate hapa.
Mambo ni mengi comment section. Okay, Peter Kioi, let me ask you as Peter Kioi.
Aha.
Do you think kuna msichana kati yao anapenda Mkamba? The Mkamba you know.
Wapi? Hata Mkamba mwenyewe hapendi Chichi, anapenda tu akiwa pamoja wafanye views. Ambianga watu ukweli ishe vile iko.
You know, kitu inanistua na Mkamba ni moja. That is why nataka nipigie Mkamba. Mkamba akiwa na Chichi, my love the Chichi. Mkamba akiwa na Nana, my love of the moment. Anita nashindwa. But it is making sense. Juu, let us assume this. Let us be reasonable. Chichi ako hapa asikize. Chichi alitoka mpaka akaenda kucheat na tuseme content. Let us say cheating as content because it is content. Alienda kucheat na Kenya Diamond. How did Chichi convince Mkamba to come back? Mpaka aka overtake hawa wasichana wengine wawili.
Wacha nikujibu hiyo swali and people will understand this. Wote wakielewa wasielewe sawa, mimi ndasema point yangu. Listen to me carefully. Mkamba is one wisest guy. He does it for his own benefit. And at the end of the day, these ladies will go without nothing unless they are panties.
Correct. That is why nimeambia huyu dada hapa
They only got five.
Nimeambia huyu dada hapa, it is not about to go to five. Anafaa angalia what am I getting sasa, because sooner or later the moment Mkamba amepoteza hata simu, that is the end of them. The moment account ya Mkamba imebaniwa, that's the end of them. As in they are clinging on a very thin rope, the three of them. Unfortunately, hawaoni kitu sisi tunaona. Hawaoni hiyo. Unaona? Hawaoni kitu sisi tunaona. Ile hiyo kamba ikikatika tu hivi wote watadropiwa chini na ishe. Because there will be no Mkamba as used as a point of reference. That is why nilikuwa naambia Chichi atengeneze Chichi Empire. Chichi Empire sisi ni
Chichi Empire is already there. Chichi Empire, you can clearly see. I think you can clearly see. Chichi Empire is already
Sisi ndio Chichi.
Acha Omondi, make her understand this.
Na sasa
Sisi tuko hapa kukunywa chai na kucomment. It is not time for building. Saa hii tuko chai, tunaweza fika hata 200,000 hapa because it is that. Lakini sasa ukijisimamisha wewe kama Chichi mwenyewe uweze kutuambia you have this project, how many people do you think will come through? And how many people do you think will flee to something else kwa chai ingine? Kila mtu anaenda chai ingine. Every day we wake up, we need more tea. And the one that you do more tea.
Wacha, mimi huwa napendaga kuprove point. Mimi napenda kuprove point sana. Ngoja, anaitwa nani? Smiley, nataka unitumie 10,000 sahi sahi tukiwa kwa hii live because najua unani watch. Ulikuwa umenitumia 5K asubuhi. I want you to send me 10,000 right now, like in the count of 10.
Kufanya nini?
Unitumie 10K sahi sahi sahi.
Ya kufanya nini?
I just prove a point that at least I have people who can be there for me, people who can support me.
Nataka kutununua. Sahii unaweza tumiwa, sahii unaweza tumiwa because huyo mtu anataka credit.
People who can be there for me. Like, mimi naweza ambia mtu I need 10,000 atume mbio mbio.
Sikiza, sahii unaweza tumaniwa because huyo mtu anataka credit or ni zako zenye ziko na yeye unataka kuprove in the count of 10 you count me for my money.
Huyo hata si mtu mwenye anakujanga hapa kwa live.
Bro,
Like in terms of kuletwa hapa
But why will you count somebody's money in account of 10? Haki jameni Chichi.
Because I know that she supports me and she can support me anytime she wants. You understand?
Hey, the audacity.
Mimi, I have people who support me.
Hiyo audacity nayo hapana.
And let me tell you something. Let me tell you something, Peter Kioi, something that you need to understand. A lot of people are supporting me and Mkamba right now because of me, not because of Mkamba. Watu wengi sana saizi wanatusupport mimi na Mkamba kwa sababu yangu, si kwa sababu ya Mkamba.
Sawa. Okay. Wakati ulipotoka kwa hiyo nyumba ya Mkamba hiyo siku yenye ulienda kucheat ama kwenda kuwa na Diamond, ulitoka na nini?
Haya, point of correction, sikukuwa nimeenda kucheat.
Jibu swali.
Yawa. Peter Kioi, Peter Kioi utani.
Sikukuwa nimeenda Kucheat.
Itaniua.
Ulipotoka
Vitengeo itaniua bwana.
ulitoka na nini?
Point of correction, sikukuwa nimeenda kucheat.
Uh-uh.
Shikanisha hapo kwanza.
Tulia.
Shikanisha hapo kwanza.
Mlikuwa mpaka mlikuwa mpaka kwa tumbili.
Shikanisha hapo kwanza.
Sikiza, Nimekujibu swali yangu.
Mimi ni
Ukitoka kwa nyumba ya Mkamba hiyo siku ulitoka hata kama ni one day, hiyo siku ulitoka na nini?
Ni kwa sababu sikutaka kutoka na kitu. Ningetaka kutoka, ningetoka na vitu zote kwa hii nyumba, kwa sababu hizi vitu tulipewa, tulitafuta tukiwa pamoja.
Msichana,
Because sikutaka kutoka na anything, nilitaka kuenda kuanzisha maisha yangu.
msichana, msichana, msichana.
Nilitaka kuenda kuanzisha maisha yangu. Ningetaka kubeba, ningebeba.
Wow.
Ulishindwa kuanza ama ulikosa petroli ya kuendesha?
Sikutaka kubeba. Nilitaka kuenda kuanzisha afresh na kila kitu yenye niko nayo kwa nyumba yangu nilianzisha afresh.
Sasa ndio nakuuliza.
Hakuna kitu kimoja nilibeba from this house.
Okay, hiyo hiyo maisha ulikuwa umeenda kuanzisha ni mafuta ilikosekana ya kuendeleza ukarudi?
Hakuna kitu yenye nimekosa.
Na
Hakuna kitu yenye nimekosa. Hakuna kitu yenye nimekosa.
mbona ulirudi?
Kitu tu yenye nimekosa ni huyo Mkamba peke yake.
Ah, ah, uko sure saa hii mtu ukiwaambia sasa mtoke TikTok mwanze yenu hapo, utakubali bado ukaa na Mkamba?
Good question.
Ati unasema nini?
Saa hizi saa hizi saa hizi ukiambiwa kwa mfano upatiwe option uambiwe ayatoka sasa TikTok wewe na Mkamba anzisheni yenu.
Hebu ulize swali tena.
Sasa uko sure mtaendeleza?
Bila kuenda live, bila kupost chochote. Nani Chichi Mgadi? Chichi Mgadi.
We, sijajibu hiyo swali yeye, tutaendelea.
Chichi Mgadi.
Mimi nitaendeleza personally. Mimi nitaendeleza.
Chichi Mgadi ati sasa Chichi amelewa na Mkamba.
Relationship between you and Mkamba is your data and mobile phone. Hizo mbili zikienda, relationship imeisha.
Na viewers.
Sawa, tuambieni tukae for 2 weeks bila kuingia live, bila kuonekana. The only thing tutapost ni brands because brands ni kazi. But hakuna kuingia live, hakuna kujipost.
Sisi hatujakwambia hivyo ndio prove a point.
Tuambie 2 weeks.
Nimekuambia account zenu saizi zikienda vile zetu zinaendaga, nyinyi mtapotea hivyo na imeisha.
Mimi nimepoteza accounts ngapi? Uliza comment section. Mimi nimepoteza accounts ngapi?
And that is why you are back to Mkamba.
Lakini kwa sababu ya jina, lakini kwa sababu ya jina Mkamba bado tunakutambua.
Umeona jina Mkamba wapi? Kwa akaunti yangu. Angalia akaunti yangu niambie kama kuna mahali kuna jina Mkamba.
Sikiza, sikiza nikueleze, tulia. Sasa hii ni wewe umesema hauwezi jenga mti ikiwa na matunda unaacha, kumaanisha umefuata matunda.
Usiweke maneno kwa mdomo yangu please.
Ni wewe umesema hivyo, sio mimi.
Usiweke maneno kwa mdomo yangu. Nimesema huwezi kuja mahali penye matunda imeshamea unataka kuchuna. That is what I said.
Ah, thank you. Sasa wewe unataka kuchuna matunda na miti haina kazi sasa. Naelewa hii maneno, hii maneno tunashika sana.
Hiyo miti haina kazi, lakini mimi niliipanda. Sawa? Mimi niliipanda, nikaipalilia, nikaimwagilia maji na ikamea.
Anyway, wacha tuangalie.
Ikuwa haina kazi ama iko na kazi.
In the account of in the
Na wewe nimenotice wewe ni wale watu wenye hawananga shukrani. Ndio maana unasema hiyo mti haina kazi.
no,
Wewe ni wale watu hawananga shukrani. Unaendanga ukiendanga ukishakula matunda unaenda unaacha hiyo mti ikiwa imekauka, huwezi taka kumwagilia maji tena.
mimi unaona, hebu wacha nikufunze kitu, wacha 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 nikufunze kidogo ndio ujue. Unaona hapo penye huko kwa Mkamba, I am the one who brought Mkamba to TikTok and made him grow here. So wewe hata unapigania kitu hujui mahali ilianza.
Mimi I don't give a fuck about kenye mlianza na yeye.
Na don't say I don't give a fuck, okay?
Mimi I give a fuck about me kwenye tulianza na Mkamba and what I have achieved in life so far.
Haya, kitu ingine kitu ingine unafaa
Mimi wewe kwenye mmetoana mimi inanihusu na wapi? Sio ni mambo yenu. Mimi inanihusu na wapi?
kitu ingine unafaa kujua,
Mimi natoana wapi na hiyo maneno?
Chichi. Chichi. Hey.
sikiza
How is that my business?
Jameni.
Chicha, Chichi, tunauliza in the count of 10 ilikuwa imeisha.
Make me understand.
10K iko.
Acha ni confirm.
Hapa shida inaweza kuwa ni nini? Okay. How can we be understood? I don't know. Ama nani atatuelewa? I don't know. What? Na hey, guys, I'm waiting to call Mkamba. Simu inakuja imeenda chini kubuy something. I have a question. Sasa Anita anasema narudi kwa Mkamba. Nana amekwamelea Mkamba. Chichi ako kwa Mkamba. What no, so what next?
Sasa kama mimi ndio Mkamba, nachukua wote na watumia vizuri. Thank you. Thank me later, Collins.
Bas. Ah, ni venye mkaza Mkamba, umejua Mkamba pia ni mtu. Sijui Mkamba pia sijui akoaje. Mkamba mwenyewe sijui akoaje. Yaani there is a problem somewhere. There is a problem in as much as guys, in as much as we want to care, there is a problem somewhere. I don't know. Because the guys, hii content ya wasichana wawili inaweza lipa. Hawa wasichana watatu. Mkamba tu ati kuna mademu watatu hivyo tu. So hata nawaweka mpaka wani ah. Hebu watu wakuja tu work hii content. Because there is a problem and this is the problem. Viewers. That is why umesikia Chichi wakati akaunti yake ilienda lazima arudi kwa Mkamba. Nana ndio aongelelewe TikTok lazima arudi kwa Mkamba. Anita ndiye aongelelewe TikTok lazima arudi kwa Mkamba. Mkamba akiulizwa anapenda wote. Jana nimekuwa somebody asked Mkamba equation eti kati ya Chichi sijui na Nana unataka nani? Mkamba akaanza kujifanya tu wazi. Somebody asked that question. Who was that? Huh? Haya.
Nimeangushwa na net guys. Kuna mtu amenipigia simu nikaanguka.
Pole.
Sijatoroka, ndo mimi fully fully nimejirudisha.
Ah, huyu guys, huyu hawezi toroka. Huyu ni Taliban my friend. Huyu ni Taliban. Mtu yote ambaye weka bangi kwa mdomo kama mimi ni Taliban. Sawa? You know the rule of bangi.
Ndo mimi hapa.
We, Chichi niko na swali. Sasa wewe unataka aje? Juu acha nikwambie. Usiposimama kidete hao watakunyang'anya viewers. Saa hii umejua ni vita ya kuonewa huruma. Saa hii kile mtu anataka aonewe huruma. Chunga my dear. Me I'm neutral. Sijitei mtu yote unanijua niliongea na wewe kwa simu. Mi ni neutral. Chunga Chichi. Hapa saa hii watu wanataka kuonewa huruma. Kila mtu atafuta sympathy. Na usiku
Unajua kuna difference. Wacha nikwambie kitu moja Collo, kuna difference ya kutafuta sympathy na kukuwa na favor. Mi yangu ni favor, na ndio maana unaona after every drama yenye nimefanya hii TikTok, after kila kitu yenye nimefanya hii TikTok, people still love me because wanajua mimi ni nani. In as much as niko na there is a difference between sympathy na favor. In as much as nimefanya vitu zote, vituko zote zenye nimefanya hii TikTok, watu bado they will still choose me, you understand? So watu wafanye sympathy, sisi tunaendelea na favor. Favor ya God iendelee kutumulika hivyo hivyo.
Haya, Chichi, fanya aje? I want you to be wise. Unaona mtu akiulizwa, wewe ukiulizwa unaona nataka ukuwe mjanja kwa hii content.
Hii favor yangu.
Wewe ukiulizwa unataka aje, useme nataka urushe ngori kwa Mkamba. Useme mimi napenda Mkamba, lakini sijui kama Mkamba ataamua ni mimi ama ni Anita ama ni Nana. From that approach, I am how to win sympathy ya TikTok inaanzanga hivyo. Usiwahi sema mimi niko hapa, mimi ndio niko, watu wataboeka. Watu wataboeka. I'm really helping you. Watu wasema "Ah, huyu anajilazimisha."
Okay, the reason why nilisema hivyo ni kwa sababu wasichana, umesikia venye huyu msichana amenikujia na kunirushia maneno.
Ukiulizwa, ukiulizwa,
That's why nimesema hivyo. Juu amekuja na kunirushia maneno.
Ukiulizwa wewe useme mimi napenda Mkamba, enyewe sio content. Hata kama ilikuwa content, lakini sasa nimeanza kudevelop feelings za Mkamba. I feel good nikiwa na yeye. Nilikuwa naomba tu yeye aseme anataka nani, nisiwe najilazimisha kwa mtu ambaye ako na maamuzi mengine. Bas. Sasa hapo hiyo kuongea tu hivyo.
Okay, hebu nikuulize Omondi.
Conversation itakuwa sehemu yako.
Nani Mkamba alikujanga hapa kwa TikTok akasema ata yeye ameshaamua kukuwa na Chichi, juu Chichi ndio ako kwa life yake saizi. Aka approach Nana not directly but alikuwa kwa live yake akasema, "Nana, move on. Nilikupatia chance ya kukaa hapa kwangu ukashindwa. Kwa hivyo we move on na life yako." Akasema hata Anita hawakuwahi date. Hata ilikuwa ni bahati nzuri sana akaintroduce Anita.
Na huyu Anita ni nani? Umejua acha nikwambie Anita, Anita naye ananishtua.
Yes, ngoja.
Anita ni nani?
Anita, acha niwaambie ukweli, mi nitawaambia ukweli na sitawadanganya. Anita alikuanga analipa Mkamba wafanye content. Ile time yenye Mkamba sasa hakukuwa anajulikana, unakumbuka ile time ya kitambo kabla Mkamba ajulikane, alikuwa analipanga Mkamba afanye na yeye content. Nilionanga hadi chats. Sasa lakini content yao haikukuwa inasonga,
Haikusell.
haikusell kwa sababu pia Mkamba yote hakuwa anajulikana, so ilikuwanga tu iko chini ya maji. So after that walikakaa wakaona nini TikTok iendi vizuri, alafu pia Mkamba na yeye akaanza kulenga Anita. Cause niliona messages fulani Anita akimwambia He said, but mimi nasema from the messages that I saw. Mnakumbuka ile time tuko huko kwa single room nikuonyesha messages. Anita akimwambia ulikuwa uliamua kuchoose watu wengine juu hunitaki. You don't want anything to do with me. Hizo ni chats zenye niliona kwa simu ya Mkamba. So ilifika place yenye in as much as amelipa Mkamba, but anataka ikuwe relationship wise ndio ikuwe content, yani ikuwe content fulani ya relationship wise. So ni kama hapo ndo Mkamba kaona kama ni story za relationship akakanyaga kwanza break. So after that Anita wako anaongea na Mkamba for a very long time until venye sasa Mkamba alitrend. Mkamba after ametrend, 2 days after ametrend, huyo msichana akaanza kupost vitu za nani? Za Mkamba, zile video zenye walikuwa wanafanyanga pamoja, akaanza kuzipost.
Oh.
Umeshika? Akisema Mkamba, I want you back.
Oh, after Mkamba ametrend sasa ndiye akaanza kurudisha zile.
After Mkamba ametrend, 2 days after Mkamba ametrend.
Oh. Now makes sense.
Sasa nani, hebu leta evidence ya hizo eti nilikuwa nalipa Mkamba. Leta evidence ati nilikuwa namlipa,
Simu ziliibiangwa, simu ziliibiangwa by
Ndio Marish.
aonyeshe nilikuwa namlipa, ati namlipa juu ya content. What?
Ulimlipa juu ya content. Hata
Hiyo nao ni
Okay,
Mkamba alisema
uongo.
niko na swali kwa Anita.
Sasa kosa hata kitu ya kusema.
Anita, kuna kitu imesemekana hapa.
Namlipa.
Okay, calm down Anita. Anita, kuna kitu huyu teacher anasema inanimakia sense mimi kama Omondi. Why did you post content zenyu after Mkamba ameweza kutrend?
2 days after Mkamba ametrend.
Why? Good question.
Mbona hakuwa na post vizuri?
That's the only good question.
Mi nilikuanga na mpost before.
Why did you post them?
Hata ukienda kwa picha zangu za kitambo nilikuanga na mpost, tulikuanga tunapostiana cause tulikuanga tuna date that time. Hakuna kitu yenye nilikuanga
So after ameanza kutrend,
Kuna mtu ako
namlipa.
after
na evidence, kuna mtu ako na evidence, kuna mtu ako na evidence.
Aya, leta evidence.
Kuna mtu ako na evidence.
Leta evidence nilikuwa namlipa. Aya.
Santa, kuja Santa.
Aya, leta evidence.
Santa kuja.
Mwambie alete.
Santa usikatae kukuja, kuja utupatie evidence.
Leta evidence. Ati Santa anajua evidence. Sawa. Santa, leta evidence.
Ona, Kolo, hata
Santa, mambo.
Evidence.
kama walikuwa wanapostiana na kitambo, ilifika mahali, ngoja kidogo mama, unaweza tu nyamaza, si lazima tushinde tukishout shout, tunaweza ongea pia polepole.
Period. Tumesema evidence. Alete. Yeah.
Haya, Kolo, nasema hivi, nasema hivi, nasema hivi Kolo, okay, mbona hutaki kuallow watu waongee, unaingililia mtu?
Kiza, we were with Mkamba before you. Na ujue hata story. Imagine unaongea story zenye unasikianga huku TikTok. Yeah, lakini ongea vitu zenye uko na ongea vitu na evidence.
Mimi nakupea time unaongea.
Kila kitu unaongea, ongea na evidence.
Haya, nasema hivi Kolo, in as much as sawa, in as much as huyu msichana alikuwa anapostiananga na Mkamba kitambo juu alimlipanga wafanye content, ilifika mahali akaacha kumpost.
Please. Haya. Lipa.
Mbona alirudi tena kumpost
Tulete evidence ya kumlipa.
Nyamaza tutoke
2 days after Mkamba ametrend?
Sawa, ni nani unaongea? Tuambie Mkamba akija aseme nilikuwa namlipa na lete evidence ati ah, mimi mlipe ati tu shit.
Mbona alirudi tena kumpost 2 days after Mkamba ametrend? That is my question.
Leta basi evidence. Mlete evidence nilikuwa namlipa.
Santa, evidence iko wapi sweetie?
Period.
Anita, Anita, don't lie. Don't lie, Anita.
Ah, we naye Santa hujui story bana. Santa, leta evidence.
No, no, Anita, it's not good by the way to lie.
We najua unataka kutrend na hii
Just tell the people truth. Ulikuwa unaniambianga aje?
na yeye. We naye wacha kunibeba ufala na najua story zako. Si you are my friend. Ulikuwa umesema utadanganya Chichi ndo utrend na yeye na ukaanzanga kumtext ukajifanya unaniongelelea negative kunihusu. We Santa, we naye wacha ujinga.
No, no, imagine I cannot say anything.
Wewe ulikuwa unataka kuongea na yeye ndo utrend na yeye.
Wacha nikwambie Anita, no.
Wewe acha ufala bana. Si ulikuwa you are my friend. Si ulikuwa rafiki yangu.
Exactly. And you told me like wewe na Mkamba hamkuwa mna date.
Ukaniambia wacha nikuongelelea negative ndo watu wa Chichi wakuje side yako. Wewe naye hata hakuna kitu unajua wewe.
Unaona venye uliona Mkamba ametrend, that when you started kunini kujifanya
Unajua nini? Ulikuwa umesema utaongea na yeye umdanganyililie ndio anini utrend na
2 days,
ati we ni rafiki
yeye. Wewe
2 days after
ya nini ya Mkamba.
acha ujinga, hakuna kitu unajua.
2 days after ametrend.
Na kama unajua leta evidence.
Hata Mkamba juzi alisema huyu Anita ndo
Eh,
Leta evidence.
anamtakanga na anashindanga akimsumbua.
Sasa you are my friend. Ulikuwa rafiki yangu
no
Juzi guys,
ukaniambia Anita, wacha
Anita,
Mkamba alisema Anita
nikuongelele
Anita wacha
anashinda
negative ndio
mambo mingi lakini.
akimsumbua, Anita ndo anamtakanga.
ni trend na Chichi. Si ni wewe uliniambia
Anita
Imagine wacha mambo mingi
ndo nataka
Mkamba mwenyewe ndo
Anita.
wakuje side yako.
alisema.
Sasa unasema nini? Wewe tafuta content bana wewe.
Mkamba mwenyewe ndo alisema Anita anamsumbua na Anita ndo anamtakanga.
Ai.
Juzi akiaddress issues za kusema Chichi anasema Chichi hataki msichana yote.
We mtakangi, we mtakangi.
Huyo Anita,
Achana mambo ya Santa hapa juu Santa alikuwa anataka kutrend na wewe. Acha sasa nikwambie ukweli, Santa was my friend. Akaniambia
Mimi huwezi ni convince shit about Santa.
trend na Chichi. So wacha sijui Santa anajua, Santa hajui shit.
Huwezi kuja kuniambia Santa amefanya, Santa amefanya.
Santa hajui shit juu hata mimi tulijuana naye after Mkamba ametrend hizo mastori zangu.
Niko na swali kwa Anita. Anita, niko na swali kwako.
Eh?
Anita, na venye unakaa tu msichana mwingine mwenye ako class na pesa zake, must you be involved with hizi ujinga za drama za TikTok? Si utafute tu mwana mwingine ako na akili vizuri na uwe. Ni nini bana wewe? Lazima ujidrag kwa hizi takataka.
Hata ile swali ya kwanza hajajibu bado.
Swali gani?
Kwa nini ulikuja kupost Mkamba 2 days after ametrend?
After ametrend juko tulikuanga na yeye, uliza Mkamba kama hatukuanga na wewe. Unajua shida yako, mtu tulianzianga na Mkamba and then unakuja tu kuongea.
Hata kama ulikuwa na yeye, mbona ukuja kumpost after ametrend? Ulikuwa unatafuta nini ukimpost after ametrend 2 days?
Unajua
Kwanza kupost.
haujui. Sasa unaongea
Na Mkamba akaniambia, Mkamba alionanga ameanza kupost, akaniambia huyu msichana tulikuwa tunafanyanga naye content, lakini sasa juu ameona nimetrend, ameshaanza kudanganya watu.
wewe ulianzanga, wewe ongea achana hiyo story nyingine. Wapi? Kama siku wacha tu nyamaze.
At least hata Nana by the way akuja aseme wamekulana na Mkamba, hiyo hata siwezi pinga, ama aseme amewahi kuwa in a marriage na Mkamba, mimi hata siwezi pinga. Siwezi pinga Nana akisema amewahi kuwa in a relationship na Mkamba, lakini kuna watu wengine siwezi kubali juu mimi najua ukweli, najua kwa roho yangu kweli.
Mkamba, juu umejua Nana kama ako sasa.
Na nimeona na macho yangu messages, nimeona kila kitu.
Sasa unasema
Nimeona kila kitu, nimeona hadi messages.
hakuna kitu imagine unaweza niambia.
Niko na swali niko na swali lingine kwa Anita. Anita, na naonanga mademu huku nje kwa barabara ikifika ni kupigania mwanaume anasema ah, nimekuachia huyu jamaa kaa na huyu jamaa, nimekuachia huyu jamaa kaa na yeye. Wewe unaona kuna Nana, kuna Chichi, bado unapigania ni viewers ama
Na mimi nilikuwa niko kwa nyumba, siko nje.
Unajua zingine Anita vizingine ni aibu. Wacha niseme tu kweli. Mtu naonanga mademu huku nje hata chukua umondi sana, nimekuachia umondi sawa tu. Yo, ni boy wako sawa. Hata dem atakaye kupewa evidence bora tu dem amesema ni mwai hivi hivi ah. Wasichana hawatakangi.
Santa na si Anita alikuwa na bwana.
Ako na bwana, imagine, na still ako hapo akitaka nini?
Wewe bwana mgani Anita? Wacheni vitu zenye hamwezi
We
Anita, uko na bwana hata.
sema. Ako wapi ajitokeze?
Kuna bwana.
Ajitokeze. Huyo bwana ajitokeze.
Ako na bwana walai, I swear.
Eh, huyo bwana ajitokeze. We mzee toka.
Ni venye nikamzae akaezi kuja TikTok.
We mzae toka. Hamna kitu ya kusema, ni venye hamna
Ni
No, wacha
evidence.
mzae
mambo ya
Hamna
haezi kuja
kusema evidence.
kitu ya kusema,
TikTok.
Huyo bwana wako ndiye alikuwa anakuja kwa live stream yangu kukusikizia maneno huko.
hamna anything ya kusema. Huyo Santa hata hakuna kitu anajua. We Santa umeenda huyo bwana wako kulipia rent utakaa.
Nikampiga block. Uko na bwana hapa Nyotu.
Kitu ya kusema, mmekosa kitu ya kusema.
Sasa ni best ya nani hivyo alikuwa best
Anita, uko na bwana hapa Nyotu
Umekosa
anajua siri zote za Anita.
na uko hapo ukilazimisha mambo za Mkamba.
Huyu Santa anajua kila kitu ya Anita.
mmekosa kitu ya kusema. Sawa, huyo bwana mwambie ajitokeze basi, kwani ako
Ako na bwana.
Ako na
Ako na
wapi? Kwani
bwana.
bwana.
hayuko online?
Si ako na bwana huyu.
Ako na bwana hapa Nyotu.
Unadhani ati akisema stori za Mkamba ni kweli?
Wapi? Wapi?
Si ni kutaka tu kukuja
Akwa wewe ulikuwa na Diamond, imagine wewe ulikuliwa na ngozi tano, imagine.
haina shida, mi alinikula ninakubali.
Ulikuliwa na ngozi tano.
Mimi sijakataa Diamond alinikula venye wewe unaruka bwana yako.
Sasa wewe unasema nini?
Nakwambia wewe unaruka bwana yako, mi nimekubali Diamond alinikula.
Ha? Bwana mgani wo?
Wewe unaruka bwana yako kwa nini?
Woi, imagine siwezi kama niko naye siwezi mruka.
Mimi nimekubali.
Hata ningekuwa na post.
Sasa bwana wako akikuja hapa asikie unamruka hivyo atasema nini?
Lakini sasa juu mnaongea vitu zenye mmekosa kitu ya kuongelelea negative kunihusu.
Ama amepanga na yeye?
Uko na bwana, wacha kushinda ukitusumbua huku Mkamba Mkamba ukipiga kelele left right and center.
Mmekosa hata ningekuwa na bwana singemficha bibi. Mbona nimfiche? Lakini sasa juu mmekosa kitu ya kuongea hivyo ndio unashindanga kusema wewe. Unashindanga
Na
Anita ako na bwana
kusema
si ni
ya wenyewe na hata huyo mtu ako na bibi.
hivyo. Hivyo ndivyo mnashindanga kusema.
Ako na bibi, imagine.
Mmekosa kitu ya kusema. Mtaribu
hey!
Ngoja.
ya kusema.
Bwana ya Anita pia ni bwana ya mtu. Dito, thank you so much.
Yeah,
Ati ni bwana.
Bwana ya Anita pia ni bwana ya mtu.
yeah. Anauzanga vitu za nini za chuma chuma.
Kolo, Kolo umesikia hapo alikuwa anataka kujitetea akasema ni ati ni bwana ya mtu, akanyamaza akaona tutashikanisha. Ako na bwana huyu msichana.
Wow. Okay. Hebu niongee na Anita. Anita, unataka kutrend TikTok kama unataka kuwa celebrity, unataka aje? Hebu tuambie tu tukusaidie.
Naweza kusaidia by the way, sema tu tunataka.
Because TikTok itakureject. Acha nikwambie Anita, hii content ya Mkamba nayo imekukataa. Hii nayo lazima nikwambie.
Imemkataa.
Hii content ya Mkamba hata kama kina Chichi na Nana ni content, hii nayo imekukataa. So usiharibu ndoa kwa takataka za TikTok, hautawahi benefit hapa. Because none of you are benefiting. So ingekuwa kitu ya maana ungepigania. Hii content imekukataa ya Mkamba. Anita, nawa tu mikono useme kuanzia leo nimenawa mkono. Because huyu ni rafiki yako close friend amekuja kusema hapa uko mpaka na bwana.
Hapana, wacha nikwambie, sikiza Kolo, sikiza Kolo, Kolo aliniambianga, alinitextinga akaniambia anataka kuongelelea Chichi ndo watu wa Chichi waende side yake. So akasema anything negative kunihusu, unaona? Akasemanga kendanga akasema
Ni uongo.
Ni uongo, hata
nitasema niko na bwana
Ni uongo.
watu wanajua unaongea uongo.
Ni uongo.
nitasema anything negative kuhusu ndio ni trend. Sina kwambia mimi ndio tulikuwa ndo
Ni
Aka kasichana ni
akaendanga akaanza hiyo content.
uongo.
kaongo sana.
Udem akaenda akaanza hiyo content. Kwanza hiyo content sasa ndio wakashikananga na huyu.
Anita ni muongo. Alafu anajuanga kucreate story.
Wakashikananga na huyu dem.
Unaona huyu msichana?
So there is nothing, hakuna kitu kama hiyo.
Unaona Anita? Anita anaweza fanya kitu yoyote juu ya content.
Hizo vitu zenye anasema ni uongo.
Unaona Anita,
Lakini kama ni ukweli akuje na
Guys, follow my
Anita hata
evidence. Kama anafikiria
gifters.
akiambiwa uwe mtu juu ya content
ni ukweli akuje na evidence.
Follow my
ataua juu tu ya content, juu ya views huyu she can do anything.
Hakuna, ukuje na evidence.
Hata akiambiwa uwa mtu juu ya content ataua.
Uko na bwana Anita hapo Nyoto.
Akuje na evidence. Wewe Santa kuja na Santa sasa surely unafanya kama sikujui surely. Santa, and I know everything that you said. Santa
Uko na
Hiyo ni uongo.
unaongea kama sikujui for real.
bwana, ujue kenye nilisema ama ukose, ambia watu uko na bwana na wache kudanganya hapo.
Santa.
Unashinda hapo ukijilazimisha kwa Mkamba as if is the only man in
Santa.
Shinda akikosesha watu amani na kuwatusi.
this world. Imagine.
Mi imagine Collo, mi nimekuwa nikijua Anita ako na bwana lakini sijaimfungulia chai. But huyu msichana amenitusi juzi.
Oh, bwana mgani? Bwana mgani?
Sijaifungulia Anita chai in as much as najua ako na bwana na vitu zingine mingi zenye najua kumhusu, sijaimfungulia chai.
Hakuna, imagine hakuna
Sijawahi. But yeye juzi aliona, wacha Collo, ngoja Collo.
So Anita, unataka aje sasa? Mimi namsaidia.
Kidogo tu. Ngoja kwanza nimwambie kitu moja juu imekuja random kwa akili yangu. Alisema mimi nilikuwa na dinywa live, kuma yangu ilikuwa inalia pochopocho. Na hiyo kuma yenye ilikuwa inalia hivyo ndio ilifanya akajulikana. Kama sio kuma yangu hangejulikana. Anafaa kuwa na shukrani sana huyu msichana, afai kukuwa na ntusi akisema kuma yangu ilikuwa inalia hivyo, na hiyo ndio imefanya watu wanamjua leo. Kama si hiyo angeride na fame gani? Angeride na fame gani? Angeride na fame gani kama si hiyo ya kuma ya Chichi kulia kochokocho?
Kwambie, wacha sasa
Haya, nani Anita sasa hii content si ujiondoe tu kwa hii vitu za Mkamba.
mwenye unaona hapo. Unaona Santa, usifikirie ni
Ungeride na fame gani? Hiyo fame ya Chichi ya kuma yake ndio inafanya leo unajulikana.
Na Fame anataka apeleke TikTok sahi hata haina pesa.
Hata una shukrani. Unakuja kutumia akili kabla ukuje unitusi.
Hata TikTok sahi haina pesa. Fame anapeleka fame wapi? Anapeleka fame wapi sahi TikTok?
Yokoto.
Hata angejaribu Instagram. TikTok sahi fame anapeleka wapi?
Sasa huyu bora fame. Huyu si bora pesa, huyu ni bora fame. Hey. Wewe hujui msichana Collo. Wewe hujui msichana, bora tu asikie tu yeye anaitwa huku kwa barabara tu. Anita, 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 hiyo sasa ndo furaha yake.
Unanijua wapi?
Achane nayo. Hii nayo imekataa, achane nayo.
Hii imekataa kabisa.
Achane nayo. Imekataa.
Amejaribu hata kunitusi wapi. And hakuna kitu mbaya, hakuna kitu mbaya Collo, hakuna kitu mbaya kama uingie uanze kuchamba mtu, comment section wakuwa kwa against you na wakuange tu wako against you, hakuna siku wanakusupport.
Jana nilimuuliza hiyo swali jana.
Hiyo si kitu nzuri.
Achane nayo.
Ni kitu mbaya sana.
Guys, sincerely.
Comment section mzima sasa ikianza kukuchukia na haikusupport ni kitu mbaya sana. Na yeye akiingia tu hivi aanze kuongelelea Chichi, kila mtu hapo ni kumcharaza, hakuna mtu anakuanga side yake.
Achane nayo. Achane nayo. Anita, I will advise you. Achane nayo. Achane nayo.
Tangu content ya kufiki ya kuweka tomato sauce kwa uso, uliweka tomato sauce kwa
Kwenda huko. Imagine Santa hakuna kitu yenye wewe Santa wewe hatufai
Imagine
uso
kuongea wewe.
aliweka tomato sauce
Wewe
ndo
na towel
unaongea
uharibu
kwa uso akasema
nini?
jina.
Wewe unaongea nini na tulikuanga na wewe?
nimemtumania goons. We are views.
Wewe unaongea? Wewe unaongea nini? We na unakuanga nyoka wewe. Wewe unakuanga nyoka.
Mi ni nyoka ndio, lakini vitu za uongo utoe hapa wewe.
Hakuna imagine hakuna kitu yenye unaongea. We hakuna kitu yenye unaongea na hiyo kitu hata ni wewe ulikuwa unaongea.
Mbona usiseme ukweli?
Wewe ndio ulisemanga hiyo stuff. Wewe unasema nini sasa? Who are you?
Ulisikia nikisema
Na bado haikuchange.
Who are you?
eti tuseme ni Chichi
Ilikuwa wamepanga na
Wewe
amemchapa.
Kamambo waseme mimi nimewatumania goons, wanaweka mpaka towel, mtu anajifanya amepigwa ameuliwa.
kwenda.
Bado ikuwork. Mimi the
Si Kamambo alikuja mkasema eti ni Chichi ndo nikajitoa.
Nani
Let me tell you guys something. The amount of grace that I carry on my head.
ulijitoa ama ulisikia hukuingia?
The amount of grace that I carry on my head.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.